Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Wana Fuse, ni imani yangu kwamba mko poa, na kama kawaida yetu ambao wana mitihani tunaomba kwa Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake tunazozijua na tusizozijua. Tunamuomba atusamee madhambi yetu tunayoyajua na tusiyoyajua. Najua mmekuwa mmemiss DJ Sma huyu katika analysis ya hivi, na leo naamini kabisa mutaenjoy. Ila angalizo, ukija hapa na majibu yako kichwani utakuwa unapoteza muda, kwa sababu tayari una majibu yako. Hapa unakuja kukutana na maoni na mtazamo wa DJ Sma. Ukija hapa kuwa na ubongo huru na wazi kupokea mtazamo tofauti, na utakayoona yanafaa unaweza kuchukua, utakayoona hayakufai uyaache. Haya ni maoni yangu binafsi DJ Sma, na kila mtu ana uhuru wa maoni yake. Ukiona una maoni tofauti, kuwa huru, tengeneza video yako, weka kwenye YouTube channel yako, ila tusipangiane nini tuongelee, nini tusiongelee, kwa sababu jaji ya Judge Chande, ripoti ya Jaji Chande ina kama masaa mawili, alafu mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ina dakika 30 mpaka 40 hivi. Kwa hiyo ni masaa mawili. Nikisema niichambue yote tutakesha hapa. Kwa hiyo nimechagua baadhi ya vitu ambavyo nimeona ni vya msingi ambavyo vitamwezesha mwanafuse aweze kuielewa kwa uzuri zaidi na undani zaidi jaji maoni na ripoti ya Jaji Chande. Sasa bila kupoteza muda, kwanza hapa kati nilikuwa niko busy, tumesafiri sana nyanda za juu kusini, kuna a lot of content ambazo tumezitoa. Kama hujaziona na kushauri ingia hapa YouTube channel DJ Sma. Nimeenda sehemu tofauti, nimeenda mpaka Kipengere, Mpanga Kipengere, nimeenda Kitulo, nimeenda Mbeya, Iringa, Matema Beach, Sumbawanga, Rukwa, kumention sehemu chache, na zimebarikiwa sana na nimedocument, nimepiga video ziko hapa. Ingia tu kwenye YouTube channel yangu, especially kwenye playlist ya DJ Sma ya Fuse Adventure utazikuta. Sasa tuingie kwenye ripoti ya Judge Chande. Kwanza, imehudhuriwa na viongozi wote wa juu kwenye upokezi wa ripoti hii. Rais alikuwepo wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar pia alikuwepo, makamu wa rais alikuwepo, waziri mkuu alikuwepo, spika wa bunge alikuwepo, viongozi wa spika wa bunge alikuwepo, jaji mkuu alikuwepo, na viongozi wengi wastaafu akiwepo marais na mawaziri na watu kwenye ngazi tofauti tofauti, wote walikuwepo. So pamoja na viongozi wa kidini na kidiplomasia, pamoja nimeona mabalozi kadhaa wa kutoka nchi za nje pia walikuwepo. Point ya muhimu kwenye hii inaonyesha uzito wa hili jambo na uzito waliohudhuria. Cha pili, uzito wa waliohudhuria unafunika uzito wa ambao walichagua kutokuhudhuria. Cha tatu, tunafahamu ni busara, mtu hakatai wito, anakataa unachoambiwa. Kwa mujibu wa kauli ya Jaji Chande anasema, naiwakilisha kwako rais na kwa umma wa Tanzania. Kwa hiyo na ndio maana imewekwa wazi, imewekwa kwenye vyombo vya habari. Rais ameipokea yeye kama ndo muundaji wa ile tume, lakini Watanzania wote tumeisikia mwanzo mwisho, ambayo sio edited, na ilichukua siku 153, hiyo ni miezi mitano. Sasa Kuna vitu ambavyo nimesema nitaviskip, vingine nitaviongelea, na hivi ndo sehemu moja ya muhimu kabisa ambayo nataka muelewe. Kwenye upande wa forensic ametaja njia zilizotumika. Nikisema forensic nikimaanisha uchunguzi na upembuzi. Huenda wengi ambao sio familiar na forensic na investigation wasielewe, hivyo kutokuelewa baadhi ya vipengele vya ripoti huku mbele. Yaani ikimaanisha usipoelewa baadhi ya terminologies na njia zilizotumika, kuna baadhi ya ripoti hautoielewa kwa sababu hukuelewa zimefikiwa vipi na zimeeleweka vipi. Sasa kuna baadhi ya kauli ambazo alizisema, mfano kama uchunguzi wa kisayansi, scientific investigation. Uchunguzi wa kisayansi ni katika sayansi asilia, unarejelea upataji hai wa taarifa kutoka katika chanzo cha kuaminika. Yaani kwamba huchukui tu ili mradi sehemu yoyote yoyote, unachukua taarifa kutokana na vyanzo au watu au taasisi au vifaa ambavyo vina sifa ya kukupa taarifa au matokeo yenye kuaminika. Kwa hiyo sio maneno tu ili mradi. Ila vile vile alielezea kitu cha muhimu sana, na hii watu huenda wasijue how deep it is na umuhimu wake ukoje. Kuna kitu kinaitwa, alisema hivi, sauti na video, ambayo ni acoustic signature and characteristics. Sasa hii ni muhimu sana, na nasisitiza tena ni muhimu sana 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 kwa sababu ya matukio ambayo yalitokea. Katika uchunguzi wa kitaalamu, sauti na video, hasa yani saini, nikimaanisha acoustic signature ya akustikia na sifa, hufanya kama alama ya vidole ya kidijitali, yani digital fingerprint, ili kutambua, kuthibitisha au kuchanganua matukio, vifaa na maeneo. Acoustic signature, yani saini acoustic ni mfumo wa kipekee ya sauti iliyoundwa na vyanzo mahususi kama vile mashine, bunduki, magari au hata kelele za kimazingira. Environment zinaruhusu wachunguzi kutofautisha kati ya tukio sahihi na usahihi wake, au kujua kama ni ya magumashi na kama imechezewa. Sasa wanafanyaje? Uchanganuzi wa sauti katika uchunguzi hutumia physics, fizikia, kutafsiri rekodi ile sauti ambayo imerekodiwa, milio ya risasi, sauti, athari, ili kuunda upya matukio, reconstruction ya tukio, kubainisha mahali, sehemu au kuthibitisha ushahidi wa sauti. Inahusisha kuchanganua spectrogram, ambao kidogo mko familia, kuna sauti ukiiweka kuna wevu zinatokea. Sasa zile wevu, mfano kama sisi ma DJ, una uwezo ukajua hii ni bezi, hii ni speech, ni kauli, hii hapa ni kiki, hii ni instrument. Na kwa kuangalia ile spectrogram una uwezo wa kuchambua na kujua nini ni nini na kipi ni kipi. Sasa hii faida yake nini? Kuna kitu kinaitwa sound pressure au shinikizo la sauti, kuchanganua tofauti za muda kutoka kwa rekodi, ambapo una uwezo wa kuanalyze na kujua sauti, utambulisho wa sauti, identity ya hiyo sauti. Yani bado hujaelewa, ila inabidi nikueleweshe vizuri kwa sababu ni vya muhimu sana huko mbele. Vipengele vya muhimu vya uchanganuzi wa kusikika. Kwanza, uthibitishaji wa sauti na usahihi, kwamba je, hii sauti inathibitishwa na usahihi wake, authenticity yake, au kuna kitu kinaitwa integrity ya sauti. Wataalamu huitathmini sauti kwa njia ya kugundua kuchezewa hiyo sauti, kama imekuwa edited, imehaririwa, yani editing, au kuongezwa sauti ya bandia, au kuchezewa yani kukuzwa au kupunguzwa. Kwa kuchanganua spectrogram kwa mabadiliko ya ghafla ya nguvu, yani sound pressure, au kelele za mazingira yanayotoweka. Alafu kuna kitu kinaitwa event reconstruction timing, ambayo ni uundaji upya wa tukio, kwa sababu sauti husafiri kwa kasi isiyobadilika. Watafiti wanaweza kutumia muda wa sauti ilipokuwa generated, kama vile mlipuko au mdomo wa risasi, muzzle ile, au athari za risasi, ili kupima, kucalculate au kukokotoa umbali na mfuatano wa matukio. Mfano, the longest sniper shot ni takriban kilomita 2. Ilichukua sekunde 9 kutoka kwenye ile bunduki mpaka kumfikia yule muhusika. Kwa hiyo kutokana na sauti wana uwezo wa kucalculate distance mpaka ilipofikia kule. Lakini kuna kitu kinaitwa localization, mahali au chanzo, kwamba kwa kutumia spectrogram wanaweza akajua sauti ilitokea wapi, kutumia ile sauti ambayo imerekodiwa, ila kutumia matukio kadhaa ya ile sauti. Unaweza kukuta kuna video moja au mbili au tatu za ile sauti, wana uwezo wa kuzioanisha na kubainisha eneo la chanzo kulingana na saa kuwasili kwa sauti. Mfano kuna echo. Watu wa acoustic, nadhani hata hapa ninavyoongea jirani wanajenga, nadhani unasikia wanagonga gonga. Ukipiga mfano ukiingia kwenye chumba, utamkuta mtu acoustic anapiga hivi, anasikiliza inavyoenda na inarudi. Mtu ambaye yuko trained ana uwezo wa kujua kuna umbali kiasi gani na sauti inagonga wapi zaidi na kitu gani cha kufanyika. Ila pia kuna identity ya sauti, utambulisho wa sauti, kuchanganua sifa ya sauti. Kila sifa ina sauti yake, kama vile marudio ya kimsingi, yani kuna echo, kuna reverberation, lakini pia kuna kelele za sauti. Husaidia kutambua au kulinganisha wazungumzaji katika matukio ya uchunguzi. Unaweza kukuta mtu anaongea alafu kuna ambience noise, kuna background. Sasa kuna mtu anaweza akachezea, lakini ni ngumu sana kureconstruct background noise. Kwa hiyo watu ambao wamekuwa trained wanaweza kujua hapa imechezewa. Unaona ukimya kwenye background noise au kuongezeka kwenye ambience noise, hapa kuna kitu ambacho hakiko sahihi. Ila pia kama nilivyosema, kuna uchambuzi wa mazingira, kuchanganua mwangwi na urejeshwaji husaidia kubaini mazingira ambapo rekodi ilifanywa. Mfano, unasikia video imefanyika alafu unasikia sauti ya ndege ambaye tuchukulie imetokea Dar es Salaam. Unasikia sauti ya ndege ambayo huyu ndege hapatikani Dar es Salaam, labda anapatikana Morogoro peke yake au anapatikana kwenye mapori Serengeti na Ngorongoro. Moja kwa moja unajua hii sauti imechezeshwa kwa sababu kuna characteristics au kuna viashiria ambavyo vinaonesha hii sauti sio, au iko kwenye open space. Open space huwezi kupata mwangwi, lakini ukisikia kuna mwangwi unajua hii ilikuwa ni closed space ambayo kwa mazingira haya ilirudi. And of course kuna characteristic kama kwenye milima na vitu kama hivyo. Sitaki kuingia sana deep kwenye hizo. Sasa aina ya vipimo vinavyotumika, mfano kuna spectrogram, viwakilisho vinavyoonekana vya masafa ya sauti kwa wakati ni muhimu kwa kutambua kutoendelea katika rekodi. Kwa hiyo wakichukua wakiweka kwenye spectrogram, wakiangalia grafi yake, wanaweza wakajua hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa, au hii sauti kutokana na spectrogram yake na pattern yake ni sahihi. Yaani hapa napoongea kuna sehemu inagongwa, sijui kama mnaweza kusikia, anaigonga alafu kuna echo inafuatia. Kwa hiyo source ya hiyo inayogongwa na echo ya pili moja kwa moja inakwambia distance na unaweza ukajua imetokea wapi. Sijui kama mnaweza kuisikia, mimi naisikia hapa. Alafu kuna kitu kinaitwa relative approach, mbinu husika. Mbinu inayotumia kutambua hitilafu au kelele za kuudhi kwa kuzilinganisha na mwenendo unaotarajiwa. Yaani kuna kitu utaona kwenye disturbance kwenye ile sauti, unajua hapa kuna kitu ambacho hakiko sahihi. Alafu kuna passive acoustic monitoring, ufuatiliaji wa kusikika kwa sauti. Hutumika katika uchunguzi wa mazingira kufuatilia spishi na mabadiliko ya mandhari. Unaona sasa hivi kuna sauti unaisikia kwa ndege. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam mimi sina rekodi hapa. Ukimkuta mtaalamu anaweza akapata angalau kujua huyu mtu alikuwa wapi, kwa sababu hiyo sauti ya ndege iliyosikika kwa Dar es Salaam wanapatikana labda Masaki, wanapatikana Mbezi Beach, labda na Kunduchi, maeneo ya karibu na bahari. Ila ukiingia huku ndani Ilala, sijui Gongo la Mboto, sijui wapi, hasikiki. Kwa hiyo kuna utaalamu wa kuweza kugundua mazingira. Ila kuna kitu pia kinaitwa multidimensional voice program, ambayo ni program ya sauti ya multidimensional, program ya kawaida ya kukadiria vigezo 33 vya sauti ikijumuisha masafa na ukubwa. Kwa hiyo hii ni fani kabisa ya watu wanakaa darasani wanaisomea. Hizi zinatumika wapi? Zinatumika kwenye uchunguzi wa jinai, kuchanganua Simu zilirekodiwa au sauti na ufuatiliaji ili kutambua sauti, milio na risasi na mayowe. Hapa nimetaja simu kwa sababu gani? Asilimia kubwa ya ushahidi uliotumika ni wa simu, lakini kila simu ina uwezo wake wa kurekodi na maiki zake. Uwezi ukafananisha simu ambayo ina noise cancellation na simu ambayo haina noise cancellation katika kuchanganua sauti. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tuwe navyo makini. Utakuta eneo ni hilo hilo, simu fulani ya iPhone 17 ambayo ina noise cancellation na kubalance sauti za pembeni, uweze kufananisha na simu ambayo let's say, sitaki kutaja brandi, lakini mnaweza mkanitajia hapo chini, uwezo wake ni mic ya kawaida ambayo inapokea kila kitu. Ila pia inatumika kwenye uchambuzi wa ajali. Nadhani ukipata ajali waga watu wa insurance wanaita wataalamu wao kwa sababu ya kubaini. Kwa hiyo wanaweza kutathmini ajali za barabarani au za viwandani. Ila pia inatumika kwa sababu ya research, vitu kama utambuzi wa viwandani, kuchanganua sauti, mitetemeko ili kugundua hitilafu za vifaa. Na wanatumia baadhi ya viumbe, let's say kama popo na wengineo, wanatumia sauti kwa ajili, pamoja na whales, dolphin, wana acoustic yao ambao wanatumia kwa sababu ya navigate, lakini kugundua vitu. Kwa nini nimeeleza haya kwa kina? Kwa sababu ya kuondoa taswira ambazo ziko kichwani kwetu. Mtu usikinzane na facts and logic. Kuna baadhi ya watu tayari wana majibu na taswira kichwani mwao ambao atataka kubishana na ushahidi wa kisayansi. Nitakutolea mfano tu. Wengi ambao tunaangalia movie tunajua sauti ya silencer za bunduki. Utasikia chui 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 chui, ambayo tunaziona kwenye movie, ila kiuhalisia hazili hivyo. Au ambao wameangalia movie ambazo zina mwewe na sauti ya mwewe, ile sauti ya mwewe sio, wamechukua sauti ya ndege mwingine wakamvalisha ili kupata kusikia sauti yake, lakini sauti ya mwewe halisia ni mbaya. Kwa hiyo wana movie wakaona hii haifai, wakabadilisha na kuweka sauti ya, kuna mwewe na hawk. Kwa hiyo wakachukua moja wakabadilisha wakaweka huku ili iwe na mvuto zaidi. Unaweza kukutana na mtu afa akaanza kubishana kwa sababu ana majibu yake kichwani. Ili nimependa nichanganue kwamba ukimkuta mtaalamu anachanganua vitu kitaalamu, basi kuna characteristic na kuna vyenzo na kuna vifaa na kuna elimu na ueledi ambao anautulia mpaka kufikia kwenye majibu hayo. Hizi njia za uchunguzi ni za kitaalamu. Mtu anaweza kuchukua video akaivalisha sauti tofauti ambayo sio ya kwake, alafu ikasambazwa, na hii tuliiona sana katika kipindi hichi. Kwa hiyo hizi mbinu ziko very advanced na ziko accurate katika kuweza kubaini video hii ni sahihi au sauti hii iliyotumika kwenye video hii ni sahihi au ni ya kuvisha au imekatwa au imebadilishwa. Nadhani nitolee tu mfano mdogo. Katika video ambayo ilitumiwa ndivyo sivyo ni video ya airport. Ilichukuliwa video ya kipindi ambacho mwili wa Magufuli uko airport baada ya kufariki kwake, raia walivyovamia kwa kutokana na mahaba na mapenzi ya rais wao. Ikachukuliwa ile video alafu ikapostiwa siku ya tukio tarehe 29 na kusema raia wamekinukisha, wamevamia airport na kuiteka airport.
Airport imevamiwa. Jamani, kazini kwetu leo ndo hivi leo. Mama, sio hili nini?
Mimi ninabisha 100% kwa sababu mimi nimetua siku hiyo. Yaani mimi natua tarehe 29 kwenye ndege, naona watu wana chini mamoshi na maeneo ambayo yanachomwa. Kwa hiyo nimepita hapo na niliona, lakini kwenye mtandao nilichokuwa nakikuta na nilipokuwa natua kwenye ndege na kwenye airport ni vitu viwili tofauti. Ila kuna picha ya askari ambaye ilisambaa, ni mtu ambaye alifiwa, alafu ikaonekana ikachukuliwa ikachezeshwa na kuonesha kwamba ni mtu askari ambaye amevamiwa na raia wenye hasira. Sasa akaelezea kitu kingine ambayo ni uchunguzi wa maiti. Sasa swali linakuja, unachunguzaje maiti? Sasa ukitaka kuelewa taswira tu upate general uelewa wa visual, na kushauri nenda kaangalia hata episode 2-3 za series moja maarufu sana ambayo inaitwa CSI, Crime Scene Investigation. Nenda kaiangalia, itakupa uelewa mzuri sana wa jinsi autopsy inavyofanywa. Uchambuzi wa maiti hasa unaofanywa kupitia uchunguzi wa kimahakama unalenga kubainisha sababu, namna, wakati wa kifo kwa kutathmini ushahidi wa kimwili, wa ndani na wa kinje. Wa ndani unaweza kuwa wa kitoxic, yani wa kisumu. Utaratibu huu huhusisha uchunguzi wa kina wa nje, aidha majeraha, ukali, matobo na alama zingine za nje. Mtu anaweza kukuta kapigwa kavilia damu imekuwa mweusi. Na uchunguzi wa ndani ambayo ni Y incision, ili kukagua viungo, inaunganisha matokeo ya eneo la uhalifu na sayansi ya matibabu ili kubaini ukweli wa kesi na ukweli na uhalisia wa mambo. Sasa kuna mambo machache tu ya muhimu ya kubaini katika uchambuzi wa maiti. Kuna uchunguzi wa nje ambazo mfano kuna vitu kama tattoo wanaangalia, kuna makovu wanaangalia, kuna michubuko, kuna majeraha. Inajumuisha kukusanya ushahidi wa mtiririko. Lakini pia kuna vitu kama DNA, kuna nyuzi, kuna mabaki ya risasi. Unajua unaweza kukuta mtu kauawa na mtu mwingine, alafu yule aliyemuua nywele zake zikabakia kwa yule mtu, au mate yake, au hata jasho yake, au damu yake ikabakia kwa yule aliyeuawa. Sasa wachunguzi wakija watamfuatilia, wakikuta hata nywele moja ambayo sio ya kwake wataenda wataipima. Wakikuta damu ambayo sio ya kwake wataenda wataipima na viashiria vingine. Alafu kuna uchunguzi wa ndani. Mtaalamu wa uchunguzi wa kitabibu hufungua mwili, huondoa viungo vya ndani, kuvitoa nje na kuvichunguza uharibifu au ugonjwa au kukusanyika kwa kutumia tissues. Ana uwezo wa kujua kama ilikuwa ni toxic, ilikuwa ni sumu au food poisoning au ilikuwa ni kitu gani. Alafu pia kwa kutokana na hii inaruhusu wao kujua muda wa kifo, PMI. Wanajuaje? Kutokana na mabadiliko ya kimwili. Sasa kuna vitu ambavyo vitatu muhimu. Cha kwanza ni rigor mortis, kukaza kwa misuli. Cha pili ni livor mortis, kuunganishwa kwa damu, yani damu kuanza kuganda na mtu anaanza kubadilika rangi, unaanza kushangaa ameanza kuwa zambarau, au mtu anapokuwa kali yake mbaya unamkuta anaanza kuwa blue. Alafu kuna algor mortis, kupoa kwa mwili kwa kutokana na mwenendo wa muda. Sasa hizi zinatumikaje? Pallor mortis, ngozi hubadilika rangi muda mfupi tu baada ya kifo. Algor mortis, mwili hupoa hadi joto inaondoka kabisa. Unajua sisi kawaida tunakuwa ni 37 degrees. Ikizidi hapo tunakuwa ni wagonjwa, ikipungua hapo inakuwa ni wagonjwa. Kwa hiyo mwili unapopoa mpaka unabaki 0 degree, wataalamu wanaweza kujua inachukua muda gani na mazingira yalikuwaje mpaka amefikia hapa na kuweza kukadiria muda wa kifo. Alafu kuna rigor mortis ambao misuli hukakamaa. Kadri maiti anavyozidi kukaa ndo misuli yake inavyozidi kukakamaa. Hii mimi niliiona kwa sababu nishai kuuguza mtu. Sisi huwa tuna utaratibu wa kumwosha maiti, nikaenda kumwosha maiti nikashuhudia hiyo. Alafu kuna livor mortis, vidimbwi vya damu kutokana na mvuto. Sasa umuhimu wa uchunguzi huu hutofautisha kati ya kifo cha kawaida, kifo cha bahati mbaya, kumjua au kukadiria muuaji au kutoa ushahidi wa hatua za kisheria. Kwa hiyo unaposikia daktari au polisi mwadilifu mwenye uweledi akisema amekufa kwa sababu hii na inakadiriwa alikufa muda fulani, ujue sio amebahatisha tu, kuna sayansi ambayo imefanyika hapo nyuma. Kama ni kifo cha sumu au kunyongwa au ilikuwa ni kwa nguvu, mfano kama George Floyd yule wa Marekani alivyokandamizwa na goti kwenye shingo mpaka akafariki, au kama mtu alijiua, au kama ni kifo cha kawaida, Vyote hivi ambavyo tumevielezea juu vinatoa dira ya kuweza kubaini ambayo tumeyasema. Sasa kwa ufupi, wanatambuaje maiti kama haina utambulisho au sura, yani haionekani? Kuna njia kadhaa na nitazielezea kwa ufupi sana. Kuna DNA, wanaweza wakatumia DNA kama iko kwenye record wakakutambua hapo hapo, lakini unaweza wakamatch DNA na watu wako wa karibu wakaweza kujua. Kuna fingerprints, alama zako za vidole. Kuna dental records, hutumika kama mtu hafahamiki. Na kwa sasa hivi kwa bahati nzuri ni rahisi kama umesajiliwa na NIDA, kwa sababu wamechukua fingerprint zako, wana picha zako. Yani nadhani tu bado kuongeza DNA kwenye hiyo database. Japokuwa niliongelea kwenye digital ID, hii inaonekana ni nzuri lakini pia ina madhara yake mengine. Ila leo hatuongelei hayo. Kama unataka ingia kwenye makala yangu hapa kwenye YouTube channel ya DJSMA255, angalia digital ID, alafu utaelewa ninachokisema hapa. Then kuna uchunguzi wa vilipuzi. Kuna taaluma maalum ya uchunguzaji wa mlipuko. Huhusisha uchanganuzi wa kisayansi wa vifusi, debris ile, na pamoja na eneo lilobakia, mabaki ya vifaa baada ya mlipuko, ili kutambua aina ya mlipuko, kuunda upya tukio, yani reconstruction ya tukio, kulinganisha vifaa na material. Mbinu muhimu ni pamoja na uchanganuzi wa kemikali kupitia gas chromatography, mass spectrometry, GC na MS, ili kugundua mabaki. Sasa wakishatambua wasifu wa vilipuzi, wanaweza kutrace, je, vinapatikana ndani ya nchi au havipatikani? Kama sio, vinapatikana wapi na vimeingiaje na ni nani aliingiza, nani ana ujuzi wa kutengeneza hivi vilipuzi na nani ana ujuzi wa kuvitumia, lakini vimefadhiliwaje? Kwa sababu hivi vitu sio bei rahisi. Kwa hiyo hii kwenye investigation na forensic, ukikutana na wataalamu wana uwezo wa kugundua hivi vitu. Ndio maana unaweza kashangaa mtu kafanya tukio alafu kakimbia, lakini baada ya wataalamu kufanya wanaweza kumgundua na kumtrace na kumkamata. Ila alielezea pia wachambuzi wa picha. Sasa tafiti za picha, uchunguzi unaotumia taswira wa kidijitali, wanatumia OSNIT, yani kwamba hizi picha na video zimetolewa kwenye mitandao, watu walipost wakazichukua, ambayo ni OSNIT, ili kwa sababu ya reconstruction ya matukio. Inahusisha kuchunguza picha za uchunguzi, yani ile material, picha za satellite na uchanganuzi uliosaidiwa aidha kwa AI, kwa sababu kuna AI ambazo zinasaidia sasa hivi, au njia tofauti tofauti kwa sababu ya kujenga hoja na kuthibitisha ni sahihi au sio sahihi. Sasa kazi yake ni nini? Taswira ya kidigital, aidha ni picha au ni video, uchunguzi maalum wa taswira ili kubaini ikiwa ni asili, yani ni original, haijachezewa, au iko tampered with, imechezewa, au ni ya uongo au za kubuniwa, ambayo ni pamoja na uchambuaji wa metadata. Unajua hizi sisi tunaona picha, lakini ukiingiza kwenye kompyuta inageuka ones and zero, na mule ndani kuna metadata, imeshutiwa na simu gani au kamera gani, muda gani, na characteristics zake zikoje, ni model gani, yani na tarehe gani, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna ile metadata ambayo wakiichukua, unaweza ukadhani tu umeposti picha ya kawaida, ukadhani uko salama. Kuna wataalamu wanaweza wakaichukua wakapitia kwenye metadata yake na ukashangaa jinsi ambavyo inakuwa traced kwako wewe. Ila pia uwezo wa kuchangua deepfake. Sasa hivi tunafahamu kuna deepfake nyingi sana. Lengo lake ni nini? Ni uthibitishaji unaoonekana, kuthibitisha uadilifu, yani integrity na asilia na origin ya hiyo video au hiyo picha. Mfano kama kuna CCTV zilitumika, lakini pia kuna picha na video zingine ambazo zilitumika. Sasa hii ni muhimu sana sana sana. Kwa sababu gani? Kulisambaa video za upoteshaji nyingi mno, na pia kulikuwa kuna video za kweli nyingi mno, lakini sasa unajua ipi ni original, ipi ni fake, ipi ni sahihi, kwa sababu kuna misinformation, kuna disinformation, alafu kuna malinformation.
Mtu anaweza akachukua picha ni sahihi, lakini akaitumia katika sehemu sio sahihi. Kama tulivyosema, malinformation ni kuchukua raia walipovamia kwa kutokana na mapenzi airport kwenda kupokea mwili wa hayati Magufuli, ikatumika na kusema kwamba watu walivamia airport siku ya tarehe 29, wakati ni uongo, hiyo ilikuwa ni malinformation. Lakini Jaji Chande alielezea njia zingine ambazo tume ilitumia, taarifa za wataalamu wa kisaikolojia, kwa sababu pia kuna picha au kuna video ambayo ikiwekwa pale, mtaalamu wa saikolojia akiangalia ana uwezo kugundua vitu ambavyo wewe hujui. Anaweza akaangalia body movement, akaangalia tone, akaangalia structure, akaangalia macho na physical signs. Huyu mtu alikuwa amelewa, alikuwa chini ya under influence, either amevuta bangi au ametumia unga au vitu kama hivyo. Alikuwa na hasira, alikuwa na furaha, alikuwa amelazimishwa, alikuwa ni mwoga, alikuwa yukoje. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wataalamu wa saikolojia wakiangalia wanaweza wakafanya analysis, na kuna kitu nishaongelea sana vinaitwa psych profiling, wanaweza wakafanya psych profiling. Kingine alichosema ni wataalamu wa chumi na fedha. Hii atahitaji maelezo kwa sababu imenyooka, ila ni moja ya vitu ambavyo zilitumika. Sasa DJ Sma kama analyst wa kujitegemea anasema iwapo hivi vigezo vimetendewa haki, basi hii itakuwa ndo tume yenye uchunguzi wa kina zaidi kuwahi kutokea Tanzania. Na ripoti hii itakuwa ndo the most comprehensive and detailed scientific report iliyowahi kufanyika Tanzania. I'm open, kama kuna mtu anaweza ka challenge hii, niko wazi. Na hii inaashiria Tanzania tuna uwezo na uweledi, sisi tunao. Sasa tutofautishe vitu viwili kati ya uwezo na uweledi na kutumia hivi vitu. Ni vitu viwili. Wewe unaweza kuwa na kipaji cha kucheza mpira lakini hauchezi mpira. Unaweza kuwa na kipaji cha kuongea lakini hauongei. Kwa hiyo kitu ambacho kimedhihirisha kutokana na hii ripoti na hivi vigezo ni uwezo na uweledi ambao upo ndani ya Tanzania. Na so far kwa uelewa wangu kwamba waliohusika ni Watanzania asilimia kubwa. Sijaona na kujua kama kuna watu wa kutoka nje, lakini najua kwa sababu alielezea kwamba walitumia viwango vya ndani, vya kikanda na vya kimataifa katika uchunguzi wao. Kwa hiyo zina standard za kimataifa. Sasa moja ya vitu vya muhimu sana ameainisha ni jukumu la tume, kubaini ukweli, fact finding. Hii ndio lilikuwa jukumu la tume. Maana yake pia ni kwamba ni kubaini uongo na upotoshaji wakati na baada ya tukio. Sasa watu wasichanganye, hii sio tume ya mahakama kwamba inatoa hukumu. Watu wasichanganye, hii sio tume ya upelelezi, kupeleleza kesi. Watu wasichanganye kwamba hii sio tume ya sheria kuamua nani ana hatia au nani hana. Haya nayasema kwa uelewa wangu mimi, I stand to be corrected. Mimi ninachoamini na ninachoelewa, hii ni tume ya kubaini kipi kilitokea na kipi hakikutokea, kipi ni kweli na kipi ni uongo. Ndo kazi ya hii tume. Sasa kuna watu watataka kutumia hii kama ndo hukumu. Mbeleni Rais Samia Suluhu Hassan atalitolea maelezo. Tutakuja tukimaliza hii tunakuja kuchambua uwasilishaji wa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa tupitie tu vitu vya muhimu kwenye ripoti vya msingi. Cha kwanza, kuchunguza na kubaini chanzo halisi. Pigia mstari halisi, na ni maneno ya Jaji Chande. Kuchunguza na kubaini chanzo halisi, pigia mstari, kwa sababu kuna watu wanabadilisha chanzo halisi na kuweka vyanzo vyao kwa sababu ya kutengeneza narrative. Cha pili, lengo kuu wahusika kupanga na kutekeleza. Nini ilikuwa lengo kuu ambao wahusika hao walipanga na kutekeleza? Cha tatu, kubaini na kutathmini madhara yaliyojitokeza kwenye kategori zifuatazo: vifo, majeruhi, uharibifu wa mali, miundombinu na madhara ya kiuchumi na kijamii. Sasa hapa DJ Sma ninaongeza baadhi ya vitu kwa sababu ya clarification. Mimi nitaongeza physical, binafsi kwa mtu kimwili, financial kiuchumi na psychological damage. Kingine cha nne ambacho cha kuzingatia ni kuchunguza na kutathmini mazingira yaliyochukuliwa katika kubaini na kukabiliana na ghasia zilizojitokeza. Hapa mimi uelewa wangu ni vipi? Kwamba mlitathmini vipi kwamba matukio, kuna kitu kimetokea?
Alafu baada ya kutathmini mlichukua hatua gani, kwa misingi gani na utaratibu gani? Na tano, mapendekezo ili kuboresha, kuzuia tena na kuleta uwajibikaji. Tupitie tu baadhi ya takwimu. Tukio la kwanza lilianza Kimara Baruti. Maeneo ambayo wao tume imepitia na kufanya tathmini yao ni maeneo 202 katika wilaya 21 katika mikoa 11. Sasa hii inakwambia nini? Hii inaonyesha vurugu zilikuwa baadhi ya maeneo na kuna baadhi ya maeneo hakukuwa kuna vurugu. Maana yake ni nini? Kwamba vurugu hazikuwa nchi nzima. Kwa hiyo watu wanavyosema kwamba Watanzania wote au nchi nzima ilikuwa kwenye vurugu au ilisababisha madhara au haikukubaliana na ABCD, basi wanakuwa ni waongo, kwa sababu ni baadhi ya maeneo. Uhalisia au ubora alitakiwa kusema kwamba baadhi ya watu wa Tanzania au baadhi ya raia wa Tanzania au baadhi ya maeneo ya Tanzania, alafu unatoa maelezo yako. Nikiongelea wale ambao wana general, kuna moja ya mbinu ya PsyOps inaitwa hasty generalization. Una generalize kila kitu. Kaoza samaki mmoja, unasema samaki wote wameoza, bahari haifai. Umeenda kwenye mgahawa mmoja Dar es Salaam pale umekuta maharage yameoza, basi unasema maharage yote Dar es Salaam hayafai, wana Dar es Salaam nzima inauza maharage yaliyooza. Au umeenda kwenye ofisi moja, mtu mmoja akakupokea vibaya, unasema basi ofisi zote hizi hazifai. So hiyo inaitwa hasty generalization na imetumika sana. Ni moja ya mbinu ya PsyOps, na makala ya PsyOps nimeshatengeneza yako kwenye YouTube channel yangu. Kaelezea vyanzo ambavyo vilitumika kwa sababu ya uchunguzi wao. Kuna primary and secondary, yani face on face, yani mtu ambaye ni mmeongea na mhusika direct au umeenda eneo direct, lakini kuna secondary, either ni video, CCTV au report ambao za baadhi ya watu. Kuna statistics, kuna takwimu, alafu kuna face to face ambayo ndio tumeongelea. Ameelezea kwamba jinsi walivyopokea, walipokea watu 1321 ambao walisikilizwa, walitoa maelezo directly. Walipokea 149 kwa maandishi ya posta, walipokea 323 kwa kuwasilishwa kwenye tume, ila walipokea email 557 kwa email. Kulikuwa na madodoso 4891, kulikuwa kuna SMS ujumbe mfupi 33250, kulikuwa kuna message za WhatsApp 23195, alafu kulikuwa kuna simu ambazo pia zilipigwa na watu waliwasilisha. Kulikuwa kuna vikundi 170 ambazo vilisikilizwa ambavyo vilikuwa vina washiriki 2309. Anaeleza Jaji Chande, na hii ni muhimu sana kwa sababu kuna baadhi ya upotoshaji. Sikiliza anachokisema. Kuna vyama vya siasa vichache vilialikwa ila havikushiriki, kwa maana ya kwamba walialika vyama vyote na walialika watu wote, taasisi za kidini, iwe ni watu binafsi, iwe ni taasisi za serikali, iwe ni vyama. Baadhi wachache walikataa kualikwa, na kumekuwa kuna misinformation, disinformation na malinformation kwamba kuna watu walizuiwa kupiga kura. Na hii nitasema black and white ni Chadema, lakini uhalisia hawakuzuiwa, ni wao wenyewe walisema hatutoshiriki uchaguzi. No reform no election. Wao wenyewe walisema hawatoshiriki, ila inavyowekwa huku ni kama walizuiwa kushiriki. Kwa hiyo mimi hapa naweka, mimi nishasema mimi sina chama, sipigagi kura, sijihusishi na siasa wala sina mambo ya kugombea, ila acha ukweli ujisimamie. Kuna watu walishiriki, kuna vyama 18 vilishiriki. Kuna Chadema ambayo iligoma ikasema sisi hatushiriki, hawakuzuiwa. Na kama kuna mtu ana ushahidi kuonesha kwamba walizuiwa wasishiriki, basi aweke black and white and I stand to be corrected. Ila baadhi ya vitu ambavyo pia viliwasilishwa, kuna picha 450 ambazo zilichunguzwa, kuna video 880 ambazo zilichunguzwa. Sasa hapa ninaposema, nadhani mnaanza kunielewa kwamba wakisema hizi picha unajua walizichunguzaje, nikisema hizi video unajua walizichunguzaje. Baadhi zilikuwa halisi na baadhi zilikuwa ni feki au nusu ukweli. Ndio ile nimesema malinformation. Unaweza ukachukua tukio la sahihi lakini ukalibadilisha context.
Kwa kuonesha video watu wanashambulia, wamevamia airport. Ni kweli watu walivamia airport, lakini sio kwenye tukio hili, ni kwenye tukio lingine. Alafu na kusema kwamba kwenye waandamanaji tarehe 29 watu wamevamia airport. Hapa naamini kwa tulivyoelimishana tunajua na kuelewa walitambuaje video, picha na sauti halisi, fake au nusu ukweli. Na hapa ndo utaanza kuelewa yale ambayo tuliyachambua hapo nyuma kuhusu methodology na mbinu za kiuchunguzi. Na tumesema kwamba wametumia viwango vya kimataifa, vya kikanda na vya kitaifa katika kuchunguza. Kwa hiyo sio uchunguzi tu ili mradi, viwango walivyotumia ni ambavyo vinatambulika kimataifa, na ameelezea Jaji Chande. Katika vitu ambavyo ameelezea ni vyanzo na vichocheo. Kwa hiyo kulikuwa kuna 31, kulikuwa kuna vyanzo 5, vichocheo 8. Moja ya vitu ambavyo vya muhimu ambavyo amesema ni changamoto za muda mrefu bila utatuzi, ambazo ni sahihi. Kunapokuwa watu raia wanakutana na changamoto za muda mrefu na hazitatuliwi, zinapuuziwa, zinadharauliwa, ni rahisi kumtumia kutrigger yule mtu afanye kitu ambacho sio, au ni rahisi kuitumia ile kama silaha kujifaidisha baadhi ya wanasiasa kwa faida zao, lakini wanajionesha kama ni wazalendo. Na akazichanganua akasema kuna za kisiasa, kuna ishu ya katiba mpya, kuna vyama vingi, kuna tume huru ya uchaguzi, mfumo wa uchaguzi ni baadhi ya vitu ambavyo pia vilisababisha yaliyotokea Oktoba 29. Lakini kasema vya kijamii, ugumu wa maisha, ukosefu wa ajira au kukosekana kwa ustawi kwenye sekta ya ajira, uchumi, mazingira ya biashara, uwekezaji, utitiri wa tozo na kodi, mfumo sio rafiki wa utozaji na ukusanyaji. Yaani hapa mimi naunga mkono 99% ya hivi hapa, na nishavielezea before. Hapa tuweke nukta. Naanza kudili na serikali. Ushauri wangu kwa serikali, tengenezeni mazingira wezeshi na rahisi. Njia rahisi ni hatua kuu mbili. Nimesema sitaki kuingia in details kwa sababu sitaki makala yawe marefu. Ya kwanza, punguzeni kodi kwa watu wa chini. Mimi mpangaji nalipa kodi ya mwenye nyumba kwenye luku yangu. Mimi mpangaji nalipa kodi ya withholding tax TRA ya mwenye nyumba. Msinibebeshe mzigo sio yangu. Nyie malizaneni tu na wao. Yani why unibebeshe mimi? Unajua sio rahisi kama mnavyodhania kwenda kuirecover hiyo hela kutoka kwa mwenye nyumba. Sio rahisi mnavyofikiria. Msinibebeshe mimi mzigo ambao sio wa kwangu. Hatua namba 2, na hiyo nimeongelea kwa ufupi, kuna vingi tu. Namba 2, punguzeni overregulation. Kuna masharti na vigezo, maleseni, mavibali, masharti mengi yanafanya mtu mwenye kujitafuta anakata tamaa au anapitia wakati mgumu katika harakati zake. Serikali, nyie tengenezeni mazingira wezeshi na rafiki tu, raia tutamaliza mengine. Nakuja kwa upande wa Gen Z, na nitarudia tena hapa kwa ufupi kwamba kuna shida ya Afrika, na hii sio Tanzania peke yake, ni Afrika kwa ujumla, ni overregulation. Tuna masharti juu ya masharti juu ya masharti, tuna makodi juu ya makodi juu ya makodi, alafu tuna mifumo ambayo sio rafiki. Nimeshaelezea na iko on record kwenye video zangu, unaweza ukaenda ukaangalia. Nikaelezea mimi bado kidogo nifunga kampuni yangu kwa sababu nilienda pale Mwenge, mama ambaye alikuwa ananikadiria alinikadiria katika, nimemuonesha kabisa nina EFD, na wao wanapendekeza uwe na EFD ili wajue mauzo yako na mapato yako yakoje, ili wakukadiria accordingly. Alafu akanikadiria kitu ambacho hakiendani, almost nusu ya ninachokiingiza, na hakuwa, yani hata lugha yake haikuwa rafiki. Yani mimi nilikuwa bado kidogo pale nifunge kampuni yangu, na nishaelezea hii before, ila nitakuja kuelezea kitu ambacho nilikuja nikakifanya juzi. Mimi nimetoka nyanda ya juu kusini ambazo nimeelezea, na nimeshuti content nyingi nzuri sana kwa gharama yangu mimi na partner wangu Ramiga Safaris. Lengo ni mahaba yetu na uzalendo wetu ambao tunao kwa nchi yetu. Ila sasa Ili upate ubora unahitaji drone. Jamani, masharti ya drone, masharti ya kupata vibali. Na ni mimi ninayo drone, nimejisajili kama drone operator, nimeisajili drone yangu, na kabla ya kuondoka niliapply na iko on record na nikaomba kibali. Na wakanipigia simu kuuliza, nikaeleza, lakini bado wakaninyima kibali. Ukiangalia sehemu currently sasa hivi ya kupata na kibali inabidi uende ukasome mwezi mzima, na ni sehemu moja Tanzania nzima, na unachoenda kusoma technically sio jinsi ya kushoot drone. Unakuta wewe tayari unajua jinsi ya kutumia drone, kuoperate na kila kitu. Unaenda kufundishwa kanuni mwezi mzima. Hizi nani sio rafiki, na nilishasema haya na mengineyo. Kwa hiyo ila kwenye kampuni vile vile kuna baadhi ya vitu ambavyo sio rafiki. Issue ya ajira. Issue ya ajira kwa ufupi kabisa, mimi nimesema hivi, tuko kwenye zama ambazo zimebadilika. Serikali, mimi siamini ni kazi ya serikali kutoa ajira. Serikali inatakiwa iajiri katika sekta zake ambazo inahitaji. Ila ninachoamini mimi na ushauri wangu mimi kwa nchi yangu na serikali yangu ambayo sasa hivi tuna serikali ambayo ni sikivu sana, ni kwamba andaeni mazingira yawezeshi watu kujiajiri. Sasa hivi kumetokea na fursa nyingi sana ambazo mtu unaweza ukajiajiri wewe mwenyewe. Wakiweza hivyo, makelele ya uajiri. Mfano juzi, mimi ni DJ, lakini mimi ni DJ, mimi ni content creator, mimi na shoot, mimi na edit, natengeneza maudhui. Sasa hivi dunia ilivyoenda inabidi unajikuta unafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. DJ natakiwa nijisajili BASATA, lakini kwenye content natakiwa nijisajili wapi? Bodi ya filamu ambayo ina utaratibu wake, natakiwa nilipe gharama zake. Huku kama drone operator natakiwa nijisajili na gharama zake jamani sio ndogo, nishaelezea. Alafu zinachajiwa kwa dola ambao mimi mpaka leo sielewi kwa nini tunachaji kwa dola. Alafu hata mfumo wake wa malipo unatakiwa uingize, yani kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi tukae tuvifanyie, na hii ni constructive criticism. Ukienda karibia idara zote za serikali, ikifika muda wa malipo wanakupa control number unalipa. Lakini TCRA wana utaratibu wao ambao ni unique wa kwao wao. Unatakiwa udeposit hela katika, naweza nikaita escrow au akaunti yako, alafu wao ndo waje waikate hiyo hela unapo apply. Why are we doing this? Kwa nini complication? Kwa nini sitoke control number tu nikiapply nikikubaliwa inatoka control number nalipa? Kwa nini nichukue hela niiweke kwanza hapo alafu ndo nyinyi mje mkate? Yani hizi ndo tunazosema overregulation, mpangilio wa matukio mengi ambayo yanakuja pale. Kwa hiyo ukienda TRA kuna makato na makadirio, alafu pia wewe unatakiwa mimi nichukue nikate withholding tax ya mwenye nyumba yangu nipeleke pale. Hivi do you think kwamba inafanyika hivi? Na unadhani atakuelewa? Kwa nini unanipa mimi jukumu la unanipambanisha na mimi na mwenye nyumba yangu? Kwa nini wewe usi deal direct na mwenye nyumba yangu, mimi deal na haya ambayo yananihusu mimi direct? So kuna baadhi ya vitu ambavyo naamini ni very simple ambavyo vinatakiwa kufanyika. Sasa nilisema hivi, mimi sio mtu ambaye napenda kulalamika, wala sipendi watu ambao wanalalamika. Hatua gani ambazo mimi nimezichukua ambazo zinanitofautisha na wengine? Nitakutolea mfano. Kwa mara ya kwanza consumer drones, mimi baada ya kukutana na hizi changamoto nikakutana na drone operators wenzangu, tukaanzisha harakati, tukaeka kikao, tukaalika mtu wa TCRA ambaye ana deal na drone na akaja pale, tukakutana naye, tukamsikiliza aliyotuelezea na tulijifunza mengi kutoka kwake, lakini na sisi tukamweleza changamoto zetu na yeye akasema anazichukua anazifanyia kazi. Kwa hiyo raia tusio watu wa kulalamika. Kunapokuwa kuna changamoto, kuna njia za kufanya. Kwa hiyo mimi kwa mara ya kwanza consumer drone operators mimi ndo niliongea nao na natoa heko kubwa sana kwa Dr. Drone na wapo wengine ambao pia walisaidia. Tulikutana pale Sinza, kuna na watu walilipia hata kabisa ukumbi wenye AC, tukakutana pale tukadiscuss. Kwa hiyo badala ya kukaa kulalamika, tulichukua hatua, tukajikusanya, tukaomba mwakilishi na akaja akatusikiliza, akatuelimisha na sisi tukamwambia changamoto zetu. Nimekuja kwa ajili ya kukutana na waendesha drones wenzangu, na lengo letu ni kukutana na mamlaka ili tupate kuwasikiliza upande wao, lakini pia tuwaambie changamoto ambazo tunakutana nazo. Siku zote wanasema dialogue is key, maongezi ndo hufungua milango na kuleta tija. Kwa hiyo Nataka tupite kila mmoja ambao wamewahi kufika tupate introduction, then tusubiri viongozi watakaokuja, then tutakupeni update ya kinachoendelea. Issue ile niliyosema ya TRA, sikukaa tu mimi nalalamika tu na nikaishia pale. Nakumbuka BASATA walivyokuja mara kwanza tulikaa nao tukaongea nao, tukawasikiliza, tukajifunza. Lakini na sisi tukawaambia changamoto zetu, wakazipokea na wakazifanyia kazi. Na ikaitishwa kikao kingine ambao waliitwa TRA, tulikutana nao Hekima Garden pale. Wakatuelimisha waliotuelimisha, na sisi tukawaambia changamoto zetu, na wakakiri kwamba hizi ni changamoto, na wakasema kwamba wanazichukua na wanaenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo tunasubiri bado ripoti au matokeo ya kufanyiwa kazi kule. Pia katika vitu ambavyo natamani vifanyiwe kazi, uwe ni wepesi wa kutunga sheria ambapo inahitajika, isiwe ni process ya muda mrefu, na hivi ni baadhi ya vilio ambavyo raia wanavyo. Kwa hiyo tukakutana, tukaongea, na pale nikakutana na watu, nikaongelea ile changamoto yangu ambayo mimi kukadiriwa makodi ambayo sio rafiki, na nielezea. Nikaambiwa niende ofisi Mwenge, nikapokelewa na nilipokelewa vizuri sana. Namkumbuka aliyenipokea, watu wote ambao nilipita kwao, mpaka mkuu wa Mwenge pale, kwa sababu kuna sehemu ilibidi niende nikasign, nikafika pale kulikuwa kuna tatizo kwenye spelling ya jina langu, amendment. Yani nilikuta huduma nzuri sana na nikatatua changamoto zangu na nikatoka pale nimefurahi na nimeridhika. Kwa hiyo sio tu mimi sio mtu wa kukaa na kulalamika. Ninapokutana na changamoto nafanya harakati ya kuzitatua. Nimeshahudhuria vikao kadhaa, let's say vya madini, vya Sumatra, vya taasisi ambazo zinahusika. Kwa hiyo ninachoweza kuambia raia wenzangu, kunapokuwa kuna changamoto, jikusanyeni, nendeni kapeleke taarifa. Nishaongelea issue ya kupoteza simu na changamoto zangu na polisi na hatua ambazo nilizifuatia. Tukikaa tunalalamika pembeni, hatuto solve issue. Kwa hiyo ninachoweza kuambia hii aliyosema Jaji Chande, kwa sababu mimi inanigusa direct, nachoweza kusema serikali tuondoe overregulation, tuondoe tozo ambazo sio rafiki, tuziconsolidate, tufanye wepesi. Na kitu ambacho nimegundua na ninashauri sana watu katika idara zote, iwe ni polisi, iwe ni TRA, iwe ni TANESCO, iwe ni wapi, kuna mengi sana ambayo hamuyajui yako huku mtaani. Unapokutana na hizi mamlaka unawaambia, wanafunguka macho, kumbe hali ndo hivi. Lakini na sisi mnapokutana na sisi, na sisi tunajifunza mambo, kumbe sisi tulikuwa tunadhania hivi na sio hivi. Kwa hiyo ongezeni sana juhudi za uelimishaji, ongezeni sana interaction kati yenu na raia, tutasolve haya matatizo kwa njia ambayo ni rafiki sana. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nimependa kuainisha kwenye hii hapa ambayo iko kwenye ya Jaji Chande. Lakini kijamii ameelezea kuna mmomonyoko wa maadili na kushuka kwa uzalendo, kuna rushwa kutokutatuliwa, kuna ubadhirifu wa mali za umma na madai ya utakaji na upoteaji. Sasa haya matatu, mmomonyoko wa maadili, kushuka na uzalendo. Uzalendo mimi nailaumu serikali kwa sababu kwenye mitaala yetu ya elimu hakuna vitu ambavyo vinajenga uzalendo. Kuna watu ambao tunafundishwa ambao hawatusaidii chochote na wengine ambao hawana faida kwetu, lakini tuna wazalendo wetu ambao walipambana, kina Mkwawa na revolutionaries wengine, Malkia wa Nyuki na maeneo tofauti ambayo hatuyathamini, kwa hiyo inavunja uzalendo. Yaani swala la kudondoka uzalendo, mimi moja kwa moja naiangushia lawama wizara na shauri, rudini, tengenezeni mtaala ambao utarudisha uzalendo tangia mashuleni. Na hii nasema kwa sababu nimeona, nimesafiri, nimepita, nimeenda Dubai, mfumo wao unajenga uzalendo. Nimesafiri, nimeenda Urusi, katika sehemu ambao wana mifumo bora ya uzalendo na watu ni wazalendo kupita maelezo, ni Urusi. Lakini tumeona Iran, Irani ni wazalendo, ndio maana wameweza kusurvive hivi vita ambavyo vimeendelea kwa zaidi ya siku 45. Kwa hiyo wizara husika, fumueni mitaala yetu. Na nishai kutoa nikasema, kwanza tunatumia miaka mingi sana kusoma, tuna uwezo tukapunguza, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatupotezea muda. Sasa tunapokuja kwenye mmomonyoko wa maadili, lawama na angushia wazazi pamoja na viongozi wa kidini. Siku hizi viongozi wa kidini wamegeuka motivational speakers au wauzaji wa mafanikio ya muda mfupi. Ukisoma dua fulani, ukisoma sura fulani hivi mara kadhaa unapata hivi. Ukifanya dhikri fulani, ukifanya kitu fulani unapata hivi. Ukitumia mafuta haya upako una njoo hapa pokea hichi. Si nini itaisha. Tumegeuka hivyo. Sisemi kwamba Kuelekeza hivyo vitu ni vibaya, lakini siku hizi imeondoka watu, viongozi wa kidini wa pande zote kuelezea faida ya kuwa na tabia njema, faida ya kuwa jirani mwema, faida ya kutoa sadaka, faida ya upole, faida ya uungwana, faida ya kuiga wale waungwana waliotutangulia, iwe ni mitume, iwe ni wafuasi wao, ni maswahaba na disciples na wengineo, na historia za watu wema ambao wana sifa za ungwana. Kwa hiyo baada ya kuondoka hivi, mmomonyoko wa maadili lazima uje. Kwa hiyo wazazi kwanza wana ulezi, siku hizi wanakuambia ulezi wa kisasa ambao is BS. Matokeo yake ndo kushuka kwa maadili. Siku hizi hata ukiangalia jinsi watu wanavyotumia mitandao ya jamii unasema hivi huyu hana hata mzazi. Maadili yameondoka. Zamani sisi tulikuwa akija, let's say tunacheza mpira, anakuja mmoja wa wazazi wa ule mtaa, tunasimamisha mpaka anavuka, na anachaguliwa mmoja kati yetu. Kama amebeba mizigo, tunachukua ile mizigo, tunampokea, tunapeleka nyumbani kwake, alafu anarudi anacheza. Ilikuwa ni jamii inalea mtoto. Yaani mtoto ukifanya kosa, kwanza mtoto wa kila mtoto anajulikana mtaa mzima, huyu ni mtoto wa nani, nyumbani kwake ni wapi, baba yake ni nani. Jamii ilikuwa inalea. Sasa hivi tumeondokana hivyo, kuna ubinafsi, mazingira sio rafiki. Kwa hiyo maadili na mmomonyoko huo ni wa wazazi pamoja na viongozi wa kidini. Rushwa kutotatuliwa. Rushwa inabidi tutatue pande zote mbili, kwenye sekta za serikali, lakini watoaji rushwa ambao ni sisi wenyewe raia. Let's tuwe black and white. Alafu kuna ubadhirifu wa mali za umma. Hii nitakuja kuielezea huko mbele. Na madai ya utekaji na upoteaji. Hii ripoti ameielezea Judge Chande ambayo tutakuja kuipitia. Ameelezea mwaka 2003 mpaka na 5. Correct me if I'm wrong. Amesema kwamba kuna ripoti 758 za upoteaji, kutekwa au kujiteka, 113 wamepatwa, 445 hawajapatikana. Sababu za kupotea, kuna mapenzi, kuna ushirikina. Unajua hivi vitu watu hawachukulii kwamba kuna mambo ya kishirikina ambayo pia watu wanapotea, utasikia katekwa, kumbe pia kuna mambo ya kishirikina. Kuna wahalifu ambao wanateka kwa sababu ya ransom. Ila kuna kisasi. Mtu katembea na mke wa mtu, mtu katembea na mume wa mtu. Juzi juzi kati tuliona matukio kwenye mitandao hapo kwa sababu ya mwanamke katembea na dem katembea na mke wa mtu, na tuliona tuliyajua. Kwa hiyo kuna matukio mengi ambayo kuna upotoshaji kuweka kama yote ni utekaji, ila kuna baadhi ya matukio. Lakini alafu kuna waliojiteka, ila kuna watu ambao wanakimbia madeni, kuna watu ambao wamekimbia sheria, wametoroka nchi bila taarifa, ila pia kuna human trafficking. Kuna watu wanafanya biashara ya viungo na binadamu, especially mabinti wengi. Unaambia twenzetu kule kuna biashara sehemu fulani, wengine wanaenda kujiuza kabisa, lakini wengine wanaenda kuhadaiwa kwamba kuna kazi kule, kumbe wanachoenda kukutana nacho sio kitu. Kwa hiyo huku unakuta hata hakuaga kwa sababu maybe nyumbani kwao hawezi akaaga, kaondoka kimya kimya, inaonekana ametekwa, kapotea. Na kwa hiyo kuna vyanzo vingi ambavyo amevielezea hapa. Kaelezea njia za uchochezi, kuna mitandao ya kijamii kabla, baada na wakati. Naomba mwende mkaangalia interview yangu ya tarehe 24 Oktoba kabla sijaenda Urusi. Niliongelea haya na kuna video zaidi ya 3 kabla ya matukio niliyogusia uwepo wa viashiria vya mipango za vurugu. Fuse imekuwa mbele ya muda. Na hata kuna mshikaji wangu na akisikiliza hii atajua namuongelea yeye. Nilimwambia this time it's different. Naona kabisa mipango, kuna pattern naiona. Hii ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4 au wa 5. Hawa watu wamejipanga, wako very coordinated, na karata zao wanavyozitumia ni kwa uweledi. Akaniambia no, tumejipanga vizuri. Yaani niliweza kuona hivi vitu 4, 5 months, 6 months before. Na ndio hicho ambacho ameelezea Jaji Chande kwamba hizi harakati zilianza takriban miezi 6 huko nyuma. Anyway, Jaji Chande anaelezea kuelezea watu walipewa simu maalum. Kwa hiyo kulikuwa kuna financing na kulikuwa kuna mipango. Kwa maelekezo wapige picha na video. Lengo ni kuibua hasira. Moja ya kwenye PsyOps, kitu ambacho chenye nguvu kushika mbinu zote ni appeal to emotions. Nendeni mkasikilize makala yangu ambayo ni PsyOps yako kwenye YouTube channel yangu ya DJSMA255. Hakuna kitu chenye nguvu zaidi kama appealing to emotion, kuibua hasira. Alafu pia walipewa maelekezo kwa maelezo ya Judge Chande, wakapige picha na video Na magari ya kijeshi na wanajeshi ili kuonesha kwamba wanajeshi wako upande wao. Kwa hiyo hivi vitu vilikuwa vimepangwa na vimeratibiwa. Nilitoa makala mawili, ya kwanza ni Operation Breaking TZ, ya pili ni PsyOps, jinsi wanavyocheza na akili za watu ili kuwapelekea wafanye matukio ambao wao wanayataka. Ila pia akaelezea Jaji Chande kauli za wanasiasa ambazo pia zilichochea vurugu hizi. Kuna no reform no election, Oktoba tunatiki, Oktoba tunatoka, tumedhamiria uchaguzi hautofanyika, Samia must go, tunataka tuikomboe nchi yetu, hakuna uchaguzi chini ya serikali hii, tunahakikisha nchi haisimami mpaka serikali iondoke. Nakumbuka kuna mtu mmoja alitoka hapa akasema kwamba nitafunga bandari, nitafunga nini, nitafunga nini, mnamfahamu, na alikuwa na maongezi yake ambayo mnafahamu. Hakutokuwa na uchaguzi mpaka mabadiliko ya mfumo, serikali hii imepoteza uhalali wa kuongoza nchi, lazima shinikizo la wananchi liongezwe mpaka serikali iondoke, wagombea sio halali. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maneno ambayo yalitumika kwa haya. Ila akaelezea waasi, na hii black and white, ambao nikisema waasi ni wapi? Ni wale ambao walikuwa ndani ya vyama na hususan walikuwa ndani ya chama tawala CCM, wakapigwa panga, wakageuka kuwa, kwa sababu kushakuwa ndani kuna baadhi ya siri za vyama, kuna tactics za vyama na vitu vingine, wakageuka kwenda kutumika kwa sababu ya kusababisha haya madhara. Sasa nina makala yangu yale ambayo nimeyasema, nilielezea makundi matano ambayo yatahusika, na hii ni kabla hata ya Oktoba 29. Na kushauri nenda kasikilize, na kama umeisikiliza karudie tena kwa sababu ita refresh, na ukisikiza na Jaji Chande utaelewa, especially hao baadhi ya waasi na hao wengine, kwamba nilielezea kuna makundi matano ambayo ndo yako kwenye yanagombania hii keki yamo ndani, nenda kasikilize. Sasa kitu ambacho watu walikuwa wanataka kujua, je, yalikuwa ni maandamano au sio maandamano? Yalikuwa ni maandamano ya halali au sio ya halali? Conclusion, sitotaka kuingia kwenye details kwa sababu tayari amezielezea. Hayakuwa maandamano ya halali. Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni ghasia na uvunjifu wa amani. Haya ni maelezo na ripoti ya Jaji Chande. Kitu kimoja naomba watu waelewe, maandamano ni haki na kupiga kura ni haki. Sawa? Hapo tumekubaliana, maandamano ni haki, kupiga kura ni haki. Wapiga kura hawakuwazuia waandamanaji, ila waandamanaji waliwazuia wapiga kura na kuwashambulia na kushambulia maeneo na vituo vya kupiga kura. Na ukikutwa una wino kwenye vidole ilikuwa ni mtiti. Ukikutwa umevaa nguo za vyama ambavyo vilipiga kura unashambuliwa. Tuwe black and white. Sasa je, tujiulize, hii ilikuwa ni maandamano ya halali na ya amani? Anasema hivi, ripoti ya Jaji Chande mwenyewe anaelezea, waandamanaji walibeba silaha ikiwemo mawe, nondo, mikuki, visu, sururu, fimbo, vibiriti, rungu, bunduki, manati, panga. Ndo maana sasa ukielewa hizi silaha alafu ukaelewa kwenye autopsy jinsi ya uchunguzi wa maiti, utaelewa sasa wakisema kwamba mtu fulani aliuawa hivi, walikuwa na uwezo wa kujua huyu kachomwa kisu au kachomwa moto au kapigwa na rungu au jiwe au manati au panga au bunduki, kwa sababu ya yale tuliyoelewesha pale nyuma. Hivi vitu, hizi silaha haziruhusiwi kisheria kwenye maandamano ya amani, na ametaja mpaka ibara ambazo mimi sitotaka kuzirudia. Ukisikiliza makala yangu, unajua Fuse, Mungu ametujalia tuko mbele sana ya muda. Nilitoa makala ambayo inaitwa Protocol za Maandamano, iko kwenye YouTube channel ya DJSMA255 na ipo SNS vile vile. Tukaelezea protocol nzima za maandamano, ila nikatoa pendekezo nikasema kuwa kuna amendment ya sheria za maandamano kuzuia kubeba silaha, na hii ni kubeba silaha ya halali. Yani tuchukulie Sman na silaha na nina ruksa ya kuibeba, lakini sheria inikataze kwenda kwenye maandamano nikiwa na silaha, kwa sababu inaweza ikatokea kitu nikashikwa na hasira nikaitumia ndivyo sivyo, au naweza nikaidondosha kaiokota mtu akaitumia ndivyo sivyo, na ikaleta madhara mengine, au kuna scenario zingine nyingi, ila hii niliisema kabla ya muda. Anyway, Fuse, alhamdulillah, Mungu amejalia huwa tuko mbele ya muda. Tume imepata ushahidi usio na shaka, haya ni maneno ya Jaji Chande, kwamba vurugu zilipangwa Kuratibiwa na kufadhiliwa na kutekelezwa na watu waliopata mafunzo. Haya ni mimi niliyasema, pitieni mnavyotaka kupitia video zangu, ushahidi upo. Sasa hivi ni sawa sana Judge Chande amekuja kupiga muhuri pap, SMA uliyosema kwenye Fuse zilizopita ni sahihi. Nilisema movement za wale waandamanaji na coordination waliokuwa nayo na jinsi walivyokuwa wanaibuka Kimara alafu wanapotea, utashangaa wameibuka Kinondoni alafu wanapotea, utashangaa wameibuka sehemu fulani alafu wanapotea. Ile movement yao na timing yao na jinsi kulivyokuwa kuna watu wanaenda mbele wanaanzisha, watu wakishapata ari na nini alafu wanadisappear, na jinsi ulivyokuwa ina shooting, inasema these people are very well coordinated. Ukiangalia track record ya Watanzania, hatuna utaratibu huu, hatuko violent kiasi hichi. Lakini ripoti ya Judge Chande imekuja kupiga muhuri wa kuthibitisha. Akasema washawishiwa walihusika direct, wale walioshawishiwa walioingia front, lakini washawishi hawakuwepo. Naomba nitajie wale wote ambao walikuwa kwenye mitandao wanashawishi, niambie hata mmoja ambaye alikuwa front. Naomba niambie yupi ambaye alienda front katika wote ambao walikuwa wanashawishi kwenye mitandao. Jibu ni kwamba washawishiwa walitolewa kama mbuzi wa kafara wakaenda mbele, alafu washawishi na waratibu walikuwa kwenye nchi zingine wanakula AC, wanakula upepo na dola zao ambazo zimepewa. Na nikisema dola, ushahidi upo kabisa ambao upo. Wakasema kwamba tunaishukuru Ford Foundation kwa kudhamini zaidi ya dola milioni 2 za ABCD. So anasema malengo makuu yalikuwa ni kuvuruga uchaguzi, kufikisha ujumbe, wizi na uporaji. Hii vitu vingine havihitaji hata maelezo, lakini vimenyoka. Sasa tathmini ya madhara kiuchumi, kimwili, kijamii na kisaikolojia. Vifo vilikuwa 511. Amesema it's not final and conclusive kwa sababu katoa maelezo. Ila pia wametumia postmortem, kaelezea vifo vingi ambao ni 197 vilikuwa kupigwa risasi. Sasa hapa nasubiri kujua ni risasi gani. Je, ni za vyombo vya dola au ni sio vya vyombo vya dola? Na vimetumika na vyombo vya dola au, kwa sababu tunajua kwamba kuna vituo vya polisi vilivamiwa, kuna polisi walivamiwa, silaha zao kama walinyang'anywa ziliendaje na zilitumikaje? Tumeona kabisa video kwa ushahidi. Polisi ambaye alinyang'anywa gwanda na yule aliyemnyang'anya, tena kuna sauti ya kike inamwambia kabisa chukua na viatu kabisa, yani avai full kama polisi.
Ni makamanda vaeni.
Sisi ndo makamanda.
Nguo ngumu kabisa. Ulishonewa wenyewe. Nguo kama walikupima nini?
Walinipima, walijua kitakachowakuta.
Walimpima. Kishati. Shati. Kama umesahau shati.
Asante sana Tanzania wenzangu.
Wakifika huko wakupe saluti.
Asante sana Tanzania.
Na kiatu basi.
Mwisho wa kuvaa.
Sasa yule kama alienda kufanya tukio, lawama zinamwangukia nani? Huu ni ushahidi black and white. Yani hapa tuzime hisia, tuashe akili, tunaenda kwa facts. Alielezea watu kuuliwa nje ya maeneo ya vurugu kama nyumbani. Kaelezea kwamba kuna watu waliuliwa nje ya maeneo ya vurugu, nyumbani, sebuleni na kwengine. Amesema inahitaji upelelezi wa kina na tume imeleta mapendekezo. Hii ni vitu ambavyo hata mimi siungi mkono. Watu wote ambao waliuliwa kinyume na haki, DJ Sma anapinga 100%, na waliofanya hivyo wawajibishwe. Kasema kuna majeruhi 2390 ambao walifika kwenye vituo vya afya. Kulikuwa kuna ishu ya madai ya halaiki hajathibitika, na alielezea kwamba walienda mpaka eneo husika na wataalamu na matokeo ya utafiti wao kwamba ilikuwa ni uongo, haijaweza kuthibitika. Madhara ya kiuchumi kasema jumla ni bilioni 124. Bilioni 89 ambayo ni asilimia 71 ni ya watu binafsi, na 36 bilioni ambayo ni asilimia 28 ni ya serikali. Sasa unadhani maisha ya watu binafsi yamerudishwa nyuma kiasi gani? Na hii ni kutokana na kauli za watu ambao walikuwa wanasema, unasikia kabisa, nenda kachome mtu fulani, nenda kamvamie mtu fulani. Yaani hawa watu natamani wachukuliwe hatua. Ila jiulize, wamerudishwa nyuma kiasi gani? Wapo ambao wengine ni maarufu, wengine sio maarufu. Kuna vituo vya mafuta tuliona ambao kulikuwa kuna magari zaidi ya 20 yalichomwa moto. Kuna watu ambao ni maarufu kama Shishi, palichomwa mpaka sasa hivi sijui hata anafanyaje au anaishije.
Kuna watu ambao hawata recover daima kutokana na madhara ya kisaikolojia. Jaji Chande alielezea mstaafu mmoja ambaye alichukua almost mkopo wa milioni 150 kwenda kununua tipa likachomwa moto. Sasa yule ana recover vipi? Na benki hawanaga urafiki. Wanafikiri watamuelewa. Yani wanakwambia benki wakati wa kuja kukupa mkopo wanakupa pisikali. Inakuchekea, ina sauti nzuri, utapewa kahawa, kashata, ila wamba ambao wanakuja kukudai ni kama wale wanaokaga barabarani kukamata madeni wale. Aise, wale watu wale. Ila wale nao pia natamani pia washughulikiwe, hawatumii njia sahihi za kukamata magari na jinsi wanavyovamia na utaratibu wao na code of conduct yao sio ya kistaarabu. Natamani pia hili litazamwe. Ila pia kwenye serikali bilioni 36, unadhani hiyo hela ya kurekebisha hiyo miundombinu inatoka wapi? Si kwenye kodi zetu? Budget imeshapitishwa, vitu vimeharibika, ina maana inabidi ipatikane. It's either tukakope or either tupunguze matumizi au tuongeze kodi. Ila lau visingeharibiwa, ina maana bilioni 36 ingeenda kutumika kwenye mambo mengine ya maendeleo. Juzi nilipokuwa kwenye uzinduzi wa drone za TANESCO, mkurugenzi alielezea vizuri sana. Akasema, nilimuuliza sisi raia tufanye vipi? Akasema tunaomba muwe mnatupa ripoti. Na katika ripoti hiyo akasema kwa sababu inapotokea mtu anaharibu transformer, sisi tunayo transformer ambayo tulitakiwa twende tukaifunge sehemu mpya kwa sababu ya kuwapa umeme watu wengine. Hii inapoharibika inabidi tuchukue hiyo kwenda kurekebisha ambayo imeharibika. Kwa hiyo tunarudi nyuma. Kama ni 10 zilitakiwa tufunge sehemu 10, inabidi kwenda kuzirudisha huko. Kwa hiyo tunarudishana nyuma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima tuwe tunafikiria katika madhara ya hivi vitu, kwa sababu waliokuwa wanachoma wanasema hela zetu hizi, hela zetu, sawa, hela zetu, lakini kuna wengine pia ambazo pia ni hela zao, sio nyinyi peke yenu, na sisi ambao hatuna itikadi kama ya kwenu pia tumechangia. Kwa hiyo na sisi pia tuna haki kwenye hizo hela na hatukubaliani uharibifu. Ila akasema kitu kimoja kwamba kiuchumi, uaminifu wa ukopaji hatujaathirika, bado tuko pale pale B1. Maana yake ni kwamba uaminifu wa Tanzania bado uko intact kimataifa. Sasa kwanza hapa nitoe DJ Sma anatoa hongera sana kwa vituo vya afya na staff wote kwa kazi nzito kwa kipindi hicho. Kuna watu walifanya kazi siku 3 mfululizo, kuna watu hawakwenda nyumbani, kuna watu walipita katika kutoka nyumbani kwenda mahospitali na kurudi, mazingira hayakuwa rafiki. Kwa hiyo big up sana. Anasema ubaini wa ghasia na hatua zilizochukuliwa, kuna viashiria vilianza takriban miezi 6 kabla, kaelezea. DJ Sma anasema kwenye hili vyombo vyetu vilifeli. Yaani vyombo kwenye intelligence gathering na kuangalia nani kwenye intelligence yetu walifanya kazi kwa mazoea. Yaani inatakiwa tuwe very dynamic. Mambo yanapobadilika na sisi tunabadilika. Tusiwe tu kwamba tunafanya kazi kwa mazoea, haijawahi kutokea kwa haitotokea mpaka yatukute. Nashauri kwamba hii iwe ni funzo, tuwe very dynamic, tunaenda accordingly, tuna adapt wepesi sana. Ila kwenye hili kwa kweli vyombo vyetu vya intelijensia mlitufelisha. Mlikuwa mnaweza kudetect mwanzo, na hii ni kwa sababu yani naongea sio kwa hisia lakini kwa facts. Jaji Chande anasema kuna watu walipewa training ya siku 28. Intelijensia yetu mlikuwa wapi? Anasema kuna baadhi ya vituo vya training vilikuwa mita 10 kutoka kituo cha polisi. Hii ni failure of intelligence au complicit. Either vile wahusika katika hivyo vyuo vya polisi na wao walikuwa wanahusika humo ndani. 10 meters kwa siku 28. Mifumo yetu ya mjumbe wa nyumba kumi, serikali za mitaa na hizi taasisi zingine inabidi tujitathmini tena upya. Na kuna njia za zamani ambazo zinabidi zirudi. Na kuna report actually nilishai kuiandika na nikamtumia baadhi ya ndugu yangu ambaye yuko baadhi ya sehemu na nikaiweka kwenye channel yangu. Nadhani nitaitumia mapendekezo yangu kwa sababu ya kudhibiti hivi vitu visijirudie tena. Ila naomba nitoe angalizo, nimeongea before na nasisitiza tena, na I hope vita hii katika itaingizwa kwenye hii ripoti na ifanyiwe kazi. NGO ndio mrija wanaotumia kutuvuruga. Itungwe sheria mpya za NGO za udhibiti wa hali ya juu, sisemi tuzuie, za kudhibiti ili kuchuja NGO zitakazo function katika nchi yetu ziwe zenye manufaa.
Na zisiwe zinatumika kwa sababu ya kutuletea mapicha picha na maupinde na mavurugu vurugu mengine. Kasema kuhusu askari kutumia silaha. Ripoti iko very fair, kaelezea kwamba kuna vituo vilivamiwa mpaka polisi waliokuwepo kwenye vituo wakakimbia, lakini kasema kwamba kuna askari ambao imeripotiwa walienda kupiga watu risasi kinyume na code of conduct yao, au kuna kitu kinaitwa rules of engagement. Kwa hiyo anaelezea kama kuna mtoto, baba alikuwa na mtoto wake akapigwa, kuna wengine alipigwa risasi alafu alivyoanguka akapigwa tena risasi tatu pale juu. Kwa kweli uwasilishaji umekuwa very fair, na akapendekeza uchunguzi wa kina kufanyika. Ila kutokana na hii pia nashauri kwamba iwe ni standard, vituo vyote vya polisi nchini viwekewe CCTV ambayo itaunganishwa na cloud storage. Itakuwa center moja, taarifa zote zinakuwa recorded pale. Ila pia viunga vyote vya muhimu nchini, yani zile major locations za muhimu, pia ziwekewe surveillance za CCTV. Na nishatoa makala juu ya drones na kupendekeza vikosi vya usalama kwa adapt. Makala tayari ipo ambao wameweza kuifanyia kazi well and good. Na naomba nikumbushe kitu kimoja, tume hii ni kwa ajili ya fact finding, sio mahakama ya kutoa hukumu wala idara ya upelelezi. Hizi mamlaka zipo, hatua zitafuatia kutokana na uchunguzi na upelelezi. Sasa hapa nataka tumalizie kwa kitu kimoja cha mwisho, maridhiano na katiba mpya. Mimi sielewi kabisa. Hebu nisaidieni, maridhiano ya nini? Ya nani na nani? Kwa sababu gani? Mimi binafsi DJ Sma sioni, akili yangu yani na intelligence yangu hainiambii, sioni haja ya maridhiano. Swali, ninaona nini? Mimi naona haja ya vitu viwili, ya maboresho ya sera za utawala bora. Vikipatikana hivi, sera bora na utawala bora, Watanzania wengi wataridhia. Hiyo ya kwanza. Ila badala ya maridhiano, ninapendekeza kuwe kuna ushirikiano kati ya serikali, chama tawala, upinzani, sekta binafsi, taasisi za kidini, raia, kwa pamoja tujenge nchi. Nashauri kuwe kuna baraza la ushirikiano ambalo mambo ya muhimu yataikwa pale, watu watajadiliana kutoa mapendekezo na serikali itaangalia yanayofaa kuchukuliwa na vile vile kufanyika kazi, kwa sababu kuna vitu vinaweza vikafaa lakini haviwezi kufanyiwa kazi, ambavyo vitafaa kuchukuliwa na kufanyiwa kazi vifanyiwe kazi, ila iwe ni non-binding, kwa sababu kishaitengeneza hiyo binding itaibua mtafaruku mwingine mkubwa sana. Kwa sababu let's say tuwe ukweli, ukiacha Chadema ambao wao binafsi walisema hatushiriki na wakagoma, je, kuna vyama 18 ambavyo vilishiriki uchaguzi. Sasa maridhiano ya nani na nani? Mimi nadhani tu ni ushirikiano. Kuna baadhi ya vitu ambavyo serikali hiyo inakaa kama vile inahusisha taasisi za kidini, wanakaa nao, wanashauriana, wanawapa majukumu taasisi za kidini ziweze zikafikishe, kama ni upinzani kupata maoni yao, kushirikiana nao, baadhi ya vitu vidogo vidogo wanaweza wakashirikiana. Na tumeona kusema kweli mara kadhaa serikali ikiita viongozi wa upinzani, wamekaa wakiongea, wakijadili. Hii issue imekuwepo. Sema sasa hivi kwa uongozi ambao upo, chama ambacho ndo kinasababisha mtafaruku mkubwa sana, sioni haya yakitokea. Yaani hawana mentality hiyo kabisa, wao ni vurugu mwanzo mwisho. Sasa tunakuja kwenye swala la katiba mpya. Mimi pia binafsi naona sio sahihi. Tunapoteza muda na gharama, na haitoleta solution ambayo tunadhania italeta. Sio kwamba haitoleta faida, italeta, lakini haitoleta kama tunavyoaminishwa italeta. Twende kwa ushahidi. Kuna nchi hazina katiba kabisa, Dubai, Saudia, Oman, Bahrain na nchi zingine, ila wanaishi vizuri sana. Kwa sababu gani? Wana uongozi bora. Sasa tuangalie nchi ambazo zina katiba, ni nchi kubwa na katiba zao zina muda gani? Mfano Marekani, katiba yao ni ya mwaka 1789. Ndio hiyo hiyo mpaka leo ipo. Imefanywa amendment takriban mara 20, ila ndo katiba hiyo hiyo.
Ushasikia Wamarekani wakidai katiba mpya? Norway katiba yao ni ya kutoka mwaka 1814, na katika nchi ambayo inasemekana raia wao wana furaha ni Norway. Canada mwaka 1887, na inasemekana kwamba katika nchi ambazo ni bora za kuishi mojawapo ni Canada. India wana constitution ambayo ya mwaka 1950 ambayo is the longest written national constitution in the world at that time. Ina vipengele vya 395. Ina zaidi ya miaka 97. Tunaendelea kwa takwimu. Nataka niwaambie kwa nini mimi naona hii swala la katiba tunapotezeana muda. Tupitie kwa ufupi. Kuna kitu kinaitwa Magna Carta mwaka 1217 ndo kitu ambacho kinaiongoza United Kingdom. Kuna Marekani ambayo ni mwaka 1787 ambayo imekuwa amended mara 27. Norway mwaka 1817 imekuwa amended mara 316. Netherlands mwaka 1815 ambayo ina revision za kutosha. Belgium ina amendment 35 na ni katiba ya mwaka 1831. Canada mwaka 1867 ina zaidi ya amendment 40. Australia mwaka 1901 ambayo ina amendment zaidi ya 8. India ina amendment zaidi ya 109. Lakini wana katiba hiyo, lakini wanaifanyia amendment. Mimi natamani katiba yetu ifanyiwe amendment. Hii swala la katiba mpya, we are wasting time, na naamini italeta madhara kuliko faida. Na hii issue ya demokrasia, mimi nina makala ambayo tayari yapo, nimeyatoa zaidi ya miaka miwili mitatu. Inauliza, je, demokrasia ni mfumo sahihi? Kama hujaiangalia na kushauri nenda kaiangalie. Nitaweka tena link kwenye WhatsApp channel yangu ili iwe rahisi kuipata. Sasa hii swala la demokrasia linaturudisha sana nyuma wa Afrika bila kujua. Au ngoje nikuulize, ushasikia hizi nchi ambazo nimezitaja hapo juu za magharibi zikililia katiba mpya? Hivi hatujiulizi ni kwa nini? Iwe ni UK, iwe ni United States, iwe ni Norway, Netherlands, Belgium, Canada, Australia, India na kwingineko. Ushasikia tunataka katiba mpya, katiba mpya. Kwa nini sisi Afrika kila kona tunalilia katiba mpya kila mara? Hebu ngoja nikutajie baadhi ya katiba za recent za miaka ya karibuni. Kuna South Africa mwaka 1996, kuna ya Kenya juzi tu hapa mwaka 2010, kuna Zimbabwe mwaka 2013, kuna Nigeria mwaka 1999, kuna Egypt mwaka 2014, kuna Ethiopia mwaka 1995, kuna Congo mwaka 2006. Nikuulize, maisha yao yamebadilikaje? Yamekuwa bora? Walipata walichokuwa nakitegemea kukipata? Kenya tu hapa walikuwa na nani na ikapokelewa kwa mbombo na inasemekana most transformative constitutions in Africa. Lakini juzi tumeona maandamano na vifo, tumeona vurugu, tumeona kupanda kwa bei, tumeona kwamba wanaishi almost nusu ya Wakenya wanaishi kwenye poverty. Katiba yao imewasaidia kitu gani? Na ni mpya kabisa. Yaani ninachotaka kuambia jamani, tunachezewa shere wa Afrika. Haya mambo ya katiba mpya is a waste of time. Tunayo katiba ifanyiwe amendment, na hii ili iwe nyepesi na isitutoe kwenye timing ya maendeleo. Kila mwaka waziri wa sheria kila mwaka wanaangalia bana, kuna vipengele 1 2 3 ambavyo tunashauri vifanyiwe amendment, inawekwa bungeni, wanafanya amendment kila mwaka hivyo. Kwa hiyo tuwe tuna update kadri ya mahitaji yake yanavyohitajika. Ila hii kusema katiba mpya, nawaambieni kwamba italeta madhara kuliko faida. Sasa tunaenda kwa takwimu. Mtanielewa kwa nini mimi swala la katiba mpya silielewi. Takwimu zinasema hivi: replacement rate kuanzia mwaka 1990, Africa has average of 2 new constitution per year. Tangia mwaka 1990 Afrika kila mwaka kuna average ya katiba mpya mpya, katiba mbili mpya kila mwaka Afrika. Tumeongelea South Africa, tumeongelea Ghana mwaka 1992, Lesotho mwaka 1993, Malawi mwaka 1995, Uganda mwaka 1995. Hizi ni katiba zote mpya ambazo zilikuwa mpya. Sawa. Kuna Botswana ambayo wana katiba ya mwaka 1966. Kuna Mauritius ambayo wana katiba ya mwaka 1968. Hebu niambieni, Botswana hali yao ikoje kiuchumi? Mauritius hali yao ikoje kiuchumi? Wana katiba za mwaka 1966 na wana katiba ya mwaka 1668 mpaka leo, ila wanazifanyia amendment kadri ya muda unavyoenda. Hivyo ndo inavyotakiwa. Takwimu zinasema hivi kwamba 32 African nations have specifically drafted new constitution or amendments to include the rights of healthy environment and blah blah blah. Sasa sikia, namalizia kwa hizi takwimu. On average, takriban kwa wastani, katiba za Kiafrika zina last miaka 10 tu. This is the lowest average. Is largely due to frequent political transition and coups that occurred during second generation post-colonial reconstruction. Kwa sababu kila anayekuja atataka kuja, na ndio maana nikatoa nilipokuwa Dodoma mwaka jana, kukawepo na wakilishi wa mipango, especially walikuwa wanaongelea 2025, nikasema kwamba kwa nini siweko kwenye katiba kwamba mipango iwe ni ya kitaifa na rais, kila rais anayekuja muhula wake unapoingia na unapoisha astick kwa mipango ile ambayo ipo, badala ya kwamba kila rais aje na sera yake.
Naanza kwanza kwa dada ambaye ametokea kwenye idara ya mipango. Moja ya vitu ambavyo vinakuwa very disappointing from a think tank like I ni kwamba tunapokuwa tuna recycle maumivu. Every time kunakuwa kuna lawama kwamba na mzee wetu ameongelea pale na profesa pia kwamba kila inapokuja awamu ya rais anakuja na mikakati tofauti, which means in reality mipango yenu mnayofanya is ineffective, kwa sababu nyinyi mtakaa mtafanya mipango, anapokuja rais ana mipango yake tofauti, mipango yenu inakaa pembeni, na ni kitu ambacho ni very disappointing. Sasa swali langu ni moja, since nyinyi mnapanga mipango na tunafahamu kwamba bunge kazi yake ni kutunga sheria, mnaonaje kwamba mipango mnayoifanya ipitishwe bungeni iwe ni sheria na kila rais anayekuja kutokana na sheria ya nchi yetu awe kazi yake ni kuimplement hii mipango ambayo mumeipitisha nyinyi? Kwa hiyo atumie akili zake na uwezo wake, na hata watu ambao iwe ni mawaziri iwe ni makatibu, kazi yao moja ni kuimplement hii, la sivyo mipango yenu it's not binding, haiwezi tutakuwa tunapiga mark time. Hilo ni swala kwako. Na moja naomba nitoe mfano very briefly. Najua kuna wengi hapa ni wapenzi wa mipira. Siku hizi timu za mpira wenzetu ambazo zimeendelea zimejifunza, huwa hazinunui wachezaji kwa sababu ya kocha, kwa sababu the moment utakapombadilisha kocha, wale wachezaji ambao wapo kama hawaendani na mfumo ule, kocha anayekuja analazimika. Na ndio mfano kama kuna wapenzi wa mpira, Liverpool ametoka kuchukua ubingwa, aliyeingia kocha hajanunua mchezaji hata mmoja, kakucha wale makocha wachezaji waliokuwepo, lakini kwa vile amekuja ana fit katika mfumo ambao hupo, imezaa na tija. Lakini Manchester kila siku wanabadilisha makocha na kila mwaka. Sasa hivi hali yao ya kiuchumi inaumia kwa sababu imefikia kipindi wametoa motisha ya chakula kwa wachezaji kwa wafanyakazi wao, kwa sababu kuna disconnect. Unaweza uka-apply kwenye mipango.
Kwa hiyo Afrika tuna 10.2, Latin wana 12.4, Europe ya kwao ina last, wana average ya miaka 32. Ukija ukiangalia hizi takwimu, we are wasting time, maoni yangu mimi, na nimekuwepeni takwimu na ushahidi. Katiba yetu ambayo tunayo tufanye kwamba iwe inafanyiwa amendment. It's not perfect. Katiba pekee ambayo ni perfect ni iliyotoka kwa muumba wa mbingu na ardhi. As long as binadamu ametengeneza kitu hakitokuwa perfect. Ndio maana kila siku kuna iPhone 1, 2, 3, sasa hivi tuko 17 tunasubiria 18. Kuna Samsung S26 Ultra tunasubiria. Tunaongeza kamera tukipunguza, tukiongeza size tukipunguza, kwa sababu we are not perfect. Lakini toleo la kwanza tuna macho mawili, tuna pua moja, tuna mdomo miwili, tuna masikio mawili, tuna miguu miwili na viungo 360 na kwa hiyo we are perfect kwa sababu uumbaji wa Mungu uko perfect. Ushauri wangu mimi kuhusu katiba iwe na amendment, kwamba kila mwaka kuwe wizara husika iwe inaleta mapendekezo ya amendment, bunge linapitisha, lakini kuwe kuna fast tracking ya sheria zinapohitajika haraka haraka. Waziri husika wa wizara hiyo anaichukua anaipeleka pale, bunge inaipitia, inaipitisha faster faster. Tuwe tuna wepesi huo, tutakuwa tumesolve hii issue. Kwa hiyo uhalisia ni kwamba Tanzania na Afrika kwa ujumla tunahitaji fikra mpya, tunahitaji fikra zinduka. Sisi tuna mentality hii ambayo ni mbaya sana. Nikiwa nina kazi nitakuwa na maisha mazuri, nikiwa na gari nitaenjoy, nikiwa na laptop kali kazi balaa. Nikiwa na nyumba nitakuwa na mafanikio. Ukija mwaka mpya nitaanza gym. Ukiwa mwaka mpya nitabadilika, nitaacha tabia fulani. Nikioa nitaacha hichi. Yaani tumeattach mafanikio yetu kwenye vitu, which is very bad. Mafanikio tunayohitaji ni kufungua akili yetu, fikra zinduka. Tuwe jamii bora, tutakuwa na viongozi bora, tutakuwa na nchi bora. As simple as that. Naomba tukubaliane ukweli mchungu ni hivi, kama tuna uongozi au viongozi wa hovyo, basi ni kwa sababu sisi raia na jamii ni wahovyo. Sisi raia, jamii tunajivua kabisa kwenye majukumu yetu. Raia sisi ni wazee wa jumba bovu. Hatujawahi kukubali on our part kwamba sisi jamii ni jamii ovyo. Badala yake tunaangushia tu jumba bovu serikali. Tukiwa na jamii ya ovyo, tutakuwa na serikali ya ovyo. Sisi ni waongo, sisi ni watoa rushwa, sisi ni wazinifu, sisi ni wazazi wa hovyo, sisi ni wachafu. Kwani mitaa yetu inayochafua ni serikali? Ni sisi. Sisi ndo tunatupatupa vitu ovyo. Mnakumbuka miaka fulani Moshi ilikuwa inasifika kwa usafi? Si ni jamii ya Moshi ndio ilikuwa inalinda usafi? Sasa mfano black and white huko wazi. Kuna maeneo sisi Dar es Salaam ni wachafu kwa sababu raia wake na jamii ni chafu. Kipindi kile Moshi ilikuwa inasifika kwa usafi kwa sababu jamii yake ilikuwa ni wasafi. Na naomba uniambie kwa sasa hivi ni mkoa gani ambao ndo msafi zaidi kwa Bongo? Sasa nakuuliza swali. Unamtegemea kiongozi akitoka kwenye hii jamii ambayo nimetoka kuitaja atakuwa ni msafi, atakuwa ni malaika? Jamii ya hovyo mnategemea mwenyekiti wa mtaa ataacha kuuza viwanja hovyo? Jamii wezi na fisadi wakwepa kulipa kodi, mnategemea akitoka mbunge aende awe mwadilifu bungeni, aache kupigania kuongezwa marupurupu alafu akujali wewe? Mfumo wa elimu na wazazi kwenye ulezi wameacha malezi ya ustaarabu na uzalendo. Unategemea waziri ataacha kwenda kusaini mikataba ya ovyo? Na sisemi kwamba waziri ameenda kusaini mikataba ya ovyo, lakini ninachosema waziri ametoka kwenye jamii. Kwa hiyo huku tukishakuwa kwamba kwenye mifumo yetu ya elimu haina uzalendo na walezi na viongozi wetu wa kidini hawajakuza watu wenye maadili mazuri, tutegemee mtu ambaye atakuja kuwa waziri ambaye katoka huku chini ataenda kuwa mpigaji tu. Lazima tuambizane ukweli mchungu, tuache kunyoshea watu vidole. Wewe hapo naomba nikuulize, mwaka huu tu ushatoa rushwa mara ngapi? Nikuulize, umepita taa nyekundu mara ngapi? Nikuulize, umekwepa kulipa kodi ambayo ni stahiki inatakiwa ulipe kwenye serikali mara ngapi? Sehemu ambazo ulitakiwa uchukue risiti mara ngapi umwambie usinipe risiti, mimi nipe tu niondoke? Wewe mfanyabiashara ni ngapi ambazo umepiga piga bila kutoa risiti? Umedanganya mara ngapi? Iwe ni polisi, traffic ofisini, iwe ni mlinzi, TRA, etc. Tuache double standard. Sisi jamii tuna part ya kuplay. Ila ameongelea issue ya ajira pia Jaji Chande. Ni moja ya vitu ambavyo vinatakiwa kufanyiwa kazi na hiyo tumeielezea. Utayari wa majanga. Mimi nilisema na nakumbuka tulifanya coverage mimi na Sky ilipodondoka lile jengo Kariakoo, na akaja aliyekuwa waziri mkuu wa kipindi hicho Majaliwa, na niliongea naye na bahati nzuri alisimama na akanisikiliza. Nikasema kwa nini tusiwe proactive badala ya kuwa reactive, mpaka inapotokea tatizo ndio unasikia kwamba tume fulani ende kapime na nini na nini. Alinijibu vizuri na ilikuwa sahihi kwamba acha tudili na hii then tutatengeneza mfumo ambao utakuwa hivyo. Kwa hiyo kwa ufupi, kuhusu majanga, tuwe proactive, tusisubiri mpaka majanga yatokee ndio tuanze kunani. Ila nikatoa wazo ili kuwa na capacity ya kuweza kudeal na majanga. Tumeona kwamba nchi zetu za East Africa hatuna capacity ya kudeal na majanga. Sasa solution ni nini? Iundwe tume ya majanga ya East Africa.
Tuangalie ni vifaa gani, ni wataalamu gani na miundombinu gani ambayo tunahitaji East Africa kwa sababu ya kukabiliana na majanga, iwe ni kuvita, iwe ni kudondoka majengo au aina maafa na vitu vingine. Alafu tugawane majukumu. Tanzania tununue nini, Kenya wanunue nini, Uganda wanunue nini, Rwanda wanunue nini, na viwe wapi na logistic yake ikoje. Inapotokea moja kati ya nchi ina majanga, mfano kama ile ya Tanzania, Dar es Salaam, jengo kudondoka, inakuwa triggered, tunapata waokoaji ambao ni wabobezi na wataalamu kutoka Uganda, Rwanda, Kenya, Uganda, wanakuja na miundombinu na vifaa kwa pamoja na kushirikiana na Watanzania, wanaongeza nguvu, ile issue ingeweza kufanyika haraka. Kwa hiyo ni pendekezo tu, kama wataona linafaa linaweza likafanywa kitu. Ila naomba nimalizie kwa kusema Jaji Chande na timu yake wapewe maua. Tanzania imedhihirisha tena kwa ubora na uweledi, tuna uwezo wa kushughulikia mambo yetu wenyewe. Na kama nilivyoelezea hapo juu kwamba tuelewe na wala watu tusijichanganye, ni tume ya fact finding, sio tume ya mahakama inatoa hukumu, wala sio tume ya upelelezi ya kufanya upelelezi, wala sio tume ya sheria kuamua nani yuko sahihi nani hayuko sahihi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tufahamu, lakini wamefanya kazi nzuri sana, wapewe maua yao. Big up sana kwa Jaji Chande na timu yake, ongereni sana, mmetuheshimisha, mmeonyesha kwamba tuna uweledi na capacity ya kudeal na vitu vyetu. Nothing is perfect, na sisi wenyewe hatuko perfect. Au ambao tunakosoa sisi wenyewe tuna mapungufu yetu, lakini huwa sisi mapungufu yetu tutaki kuyasikia. Anyway, akaingia Mheshimiwa Rais kwa ufupi kabisa. Akasema kwamba UM, Jumuiya ya Madola, Jumuiya ya Wanawake Afrika na wengineo walituma wawakilishi wao Tanzania. Na serikali ikakaa ikaongea nao ikawaeleza situation, na hizi jumuiya zikasema iwapo tunahitaji msaada wote kutoka kwao wako tayari kushirikiana. Na akasema kwamba hakuna anayeumia kuliko sisi wa Tanzania. Hiyo ni kweli, especially ambao tuko hapa. Hiyo ni black and white. Ila kuna jambo zito sana ambalo kaliongea na Watanzania wengi tunalichukulia kwa wepesi. Na hii nimeshaiongelea several times. Na juzi kwenye GPS ya juzi tu nimetoka kusema. Nimetoka ziara kutoka Dar es Salaam kwenda nyanda za juu kusini, kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Mbeya, Iringa, Sumbawanga, Rukwa na kwingineko. Nimepita Kipanga Mpengere, nimepita Kitulo, Mbamba Bay, Ziwa Tanganyika, Rukwa na kwingineko ambapo nimepika. Watanzania sisi ni wamoja. Tumeunganishwa kama nchi moja, pamoja na kwamba kuna makabila mengi. Tuna upendo, tuna ukarimu, tuna ushirikiano. Tena watu wa hiyo eneo nimesema jamani, wape maua yao, ni watu wakarimu sana, waungwana sana. Unatembea unajihisi kabisa niko kwenye nchi moja, niko kwenye nchi yangu na ina umoja. Alafu kote nilikuwa na uwezo wa kuwasiliana kwa Kiswahili. Yaani hii ni moja ya sifa ya nchi yetu. Kuna nchi tu hapa ambapo ukitoka eneo moja kwenda kingine lugha ni gongana. Hili ni jambo ambalo watu wengi ambao hawajasafiri kwenda nchi za jirani na kwingine ambazo zina ubaguzi wa kikabila na mpasuko wa lugha hawawezi kuelewa mpaka usafiri uone. Nyerere alicheza sana kwenye hili specifically kuiunganisha nchi. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameongelea hili na akanukuu Nyerere jinsi alivyo, akasema jinsi tulivyoipokea nchi, tulikuwa na makabila lakini tumeweza kuiunganisha na tukawa na nchi moja. Ila kuna nukuu ya Kwame Nkrumah, ukitaka kumla tembo mkate vipande vipande. Na hichi ndio kitu ambacho tunakiona imetokea Tanzania. Tumeona xenophobia ambayo ipo South Africa, jinsi Waafrika wenyewe kwa wenyewe tunatafunana, tunaumizana wenyewe kwa wenyewe na mambo mengine ambayo yuko hapo. Tumeona Ethiopia kajenga damu, lakini Egypt hataki, tunatafunana wenyewe kwa wenyewe. Kuna kauli ambazo rais kazisema, hizi zinatakiwa kwa mtazamo wangu mimi binafsi, zinatakiwa ziwe quotes kama tunavyomquote Kwame Nkrumah au Mandela au Nyerere au wengineo, inatakiwa ziwe quotes. Alisema hivi, nchi ikiwa moja na wenye mshikamano ni ngumu kuitawala kisiasa au kuinyonya kiuchumi. Very true. Moja ya kauli zake asema mataifa mengi yenye rasilimali nyingi yamehujumiwa na kuingizwa kwenye migogoro ili kurahisisha uvunaji wa rasilimali zilizomo kwenye nchi hiyo.
which is true, tunaona Kongo na kwengineko. Moja ya sababu kubwa ya umaskini wa nchi nyingi ni migogoro ya wenyewe kwa wenyewe, na anayewagombanisha yuko nje anaendelea kufaidika na rasilimali hizo. Yaani hizi ni quotes ambazo tatu nimezichukua pale, natamani zitengenezwe kabisa ziwe quotes, zichukuliwe. Kwa sababu ni kweli Afrika tutengeneze silaha. Silaha ukisikia sehemu wanapigana zinatoka wapi? Zinatoka nje. Training zinatoka wapi? Zinatoka nje. Ufadhili unatoka wapi? Unatoka nje. Kwa hiyo mwisho wa siku anachokisema it's very true. Na ameelezea kwamba kutoka na ripoti ya Jaji Chande, watu walitoa mafunzo kuratibu vurugu, walikuwa wamejipanga. Bila kazi imara na madhubuti ya vyombo vya usalama, hali isingekuwa shwari kama ilivyokuwa. Kwa kweli vyombo vya usalama vingiregea kwa jinsi watu walivyokuwa wamejipanga, hali ingekuwa mbaya. Kuna vitu na matukio yalitokea ambayo ni ya kusikitisha na natamani visingetokea. Ila kuna baadhi ya hatua zilichukuliwa ilibidi ili kuhakikisha nchi kama nchi ina prevail. Ila pia alisema jambo moja la muhimu sana ambalo Watanzania wengi walihitaji kulisikia, ila Watanzania wengi wanalitamani kwa double standard. Amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, wale ambao walikiuka utaratibu na kanuni za kazi zao watawajibishwa. Ili ni kitu ambacho Watanzania wametamani sana kulisikia, ila kitu ambacho upande wa pili hatutaki kulisikia wala hatuulizi. Na sisi ambao tulivunja sheria na kukiuka utaratibu pia tushughulikiwe. Hii mbona tuulizii? Anyway, mwamba ngoma huvutia kwake. Rais alielezea hatua alizochukua kuboresha mazingira ya siasa nchini kuliko alivyokuta, na hii ni very black and white. Alivyoingia, hali ya siasa ilivyokuwepo. Mimi binafsi kusema kweli, black and white, natamani angeendelea na utaratibu wa siasa aliyokuta, ule ule wa Magu aliyokuwa anaendelea nao. Sio 100%, lakini ulikuwa umeleta stability katika nchi. Nchi kama nchi, hizi figisu figisu na vimaneno ambavyo vilikuwa vinaleta vurugu ndani ya nchi vilikuwa vimetulizwa. Ila kuna watu walikuwa wanasema vitu vya kweli, wale si wana haki ya kuelezea, kwa sababu kuna watu watageneralize maneno yangu. Ila aliruhusu watu waliokuwa jela amewatoa, watu waliokuwa na kesi aliwafutia. Rais Samia Suluhu Hassan alienda kumtembelea Lissu alipokuwa hospitali Nairobi, ila huyo huyo ndo alikuwa anasema huyu mwanamke huyu, huyu mama huyu, na kuongea kauli ambazo sio za kiungwana kusema kweli. Hata tunapotofautiana sisi wenyewe kwa wenyewe, ambavyo ni vitu vya kawaida, ila uungwana kati yetu uwepo badala ya kutumia baadhi ya kauli na kusahau. Ila kuna vitu ambavyo black and white tu ya kweli alirahisisha. Mikutano ya kisiasa ilikuwa imezuiwa akaruhusu na vitu vingine. Shida ya Waafrika, ukimpa kidole anataka mkono mzima, na wakipewa uhuru wana abuse. Mimi naamini Afrika ili tuendelee tunahitaji udikteta. Na nikisema udikteta, watu wanaenda kuangalia udikteta kama wa Napoleon na wengine ambao wanano. Nikisema udikteta ni, unajua ufalme ni udikteta. Kwa sababu kudictate ni kitu gani? Ni kutoa amri. Sasa ukiwa na kiongozi mzuri mwadilifu, amri zake ambazo zinajali maslahi ya nchi na raia wake, mtakuwa mna manufaa sana. Ndio maana leo hizi nchi ambazo nimezitaja hapo kama Dubai, wakihitaji kujenga nani, hakuna ya upembuzi yakinifu, hakuna sijui nini procurement sijui nini, ni mfalme anatoa oda, kampuni fulani chukua hii hela katengeneze barabara, barabara inajengwa, mambo yanaendelea. Kwa hiyo tunahitaji udikteta wa utawala bora, lakini hizi demokrasia na hivi vitu vinaturudisha sana nyuma. Ila pia amesema kuundwa tume ya maridhiano. Mtazamo wangu iundwe tume ya ushirikiano. Huu ni mtazamo wangu na sio kwamba napingana na rais. Na kuundwa tume maalum ya criminal investigation. Sasa hii sio ile fact finding committee. Hii sasa hii ni ya uchunguzi. Na ametoa ahadi ya maboresho na uwajibikaji. Na hapa kuna kitu ambacho mimi na read between the lines. Amesema kuna watu wanasema hivi, tunamtaka Samia wetu yule tunaimfahamu. Na akasema ndio yeye yule yule na ungwe mkono na vitu kama hivyo. Mimi ninaiwekea twist tofauti, na simwekee haya maneno rais, lakini nataka niweke black and white. Ukweli wa mambo ndo hivi. Si kuna Samia yule mlikuwa mnasema mnamtaka yule wa zamani yule, sawa? Ukweli wa mambo ni hivi, mkibadilika na yeye anabadilika, ana adapt, anabadilika na nyinyi mnavyokuja. Mkimtaka yule yule na nyie rudini muwe ndo wale wale. It's simple as that. Ndio yale unaweza ukasema kwamba huwezi ukataka mke wako awe kama malaika wakati hujamtengenezea bustani. Huwezi ukataka kuwa treated kama mfalme na wakati hujajiwekea sifa za kuwa kama mfalme. Kwa hiyo hii vitu ni reciprocal. Unachotoa ndo unachopokea. Mimi nasema hivi, na hichi ndo watu wanatofautiana na watu wanashindwaga kunielewa. Sio kwamba serikali isikosolewe, sio kwamba viongozi wasikosolewe. Hapana, watakosolewa na wakosolewe. Na wako tayari, washasema mara kadhaa. Issue tunatofautiana jinsi ya kukosoa. Kuna watu ambao ni wa matusi. Juzi tumemsikia mtu mmoja akatumia neno la F, jinsi nchi sijui na F wa vipi vipi. Sasa kuna watu ndo wanapenda siasa hizo. Au kuna watu ndo wanasema bana wanapenda bana tutakinukisha ile. Au hapa tutahakikisha hakuna uchaguzi, au sijui kitu gani, au kitanuka na vitu vingine. Kuna watu ndo wanapenda hivyo. Lakini kuna watu ambao mimi nimeelezea hapo, nikikutana na changamoto jinsi ninavyokabiliana nazo. Kwenye Biblia imeelezea jinsi ya ku deal na kurekebisha mambo kwa hekima na busara, na kwenye Qur'an pia imeelezea, na hata muumba mbingu na ardhi wakati anamtuma Nabii Musa na ndugu yake kwenda kwa Firauni, sisi kwenye Qur'an tunafundishwa baada audhu billahi minash shaitani rajim, idhhaba ila firaun, nendeni kwa Firauni, innahu tagha, hakika amevuka mipaka, fakulu lahu qawlan layyina, kaongeni naye kwa kauli iliyo laini ya kistaarabu. Kwa hiyo mtu ambaye ni mshenzi nadhani kuliko wote duniani tangia imeumbwa ni Firauni, lakini Mungu anapomtuma mjumbe wake kwenda kumrekebisha, kamwambia aende akaongee naye kwa hekima na busara na kauli njema. Kwa hiyo tunapoona marekebisho ni kwenda au kutumia njia za kistaarabu za kurekebisha. Na nimalizie kwa kusema kwamba nilichogundua katika harakati zangu mimi za kuleta mabadiliko ambazo ziko ndani ya kapasiti yangu, nimeongelea kukusanya vijana wa drones, nimeongelea kwenye TRA, nimeongelea kwenye issue ya ma DJs pamoja na BASATA na kwingineko, kwenye Fikra Zinduka, mambo ya madini na kwingineko, kwamba ni dialogue. Nimegundua kwamba watumishi wa umma na viongozi pamoja na watunga sera, kuna vitu vingi sana ambavyo havijui viko on the ground. Wangevijua wangefanya maamuzi sahihi. Na nimegundua kwamba sisi ambao tuko on the ground kuna vitu vingi sana ambavyo hatuvijui vya serikali ambavyo tungevijua ingepelekea na sisi compliance yetu ikawa bora. Kwa hiyo ushauri wangu mimi, kuwe kuna dialogue nyingi kadri inavyowezekana, kuwe kuna uelimishaji mkubwa kadri inavyowezekana, kuwe kuna contact nyingi kadri inavyowezekana kati ya taasisi za serikali pamoja na raia wao. Na mama kamalizia kwa dua nzuri kabisa, na mimi ninasema amin. Speech yake haikuwa ndefu, ilikuwa short but very clear. Mimi nimalizie hapa, niseme hivi, haya ni maoni yangu binafsi. Sehemu ambayo nimekosea niko tayari kurekebishwa. Siko perfect. Kuna baadhi ya mambo ambayo yataresonate na watu, wataona kwamba aliyosema DJ Sma ni sahihi. Kuna baadhi ya mambo ambayo wataona kwamba sio sahihi. Kwa hiyo unaona yanakufaa unaweza ukayachukua, unaona hayakufai usiyachukue. Ila tusipangiane kwamba kwa nini ufanye hivi au fanya hivi. Wewe una sauti yako, una YouTube channel yako, fanya yale ambayo unataka kuniambia mimi nifanye, ila usinipangie mimi nifanye. Mimi nimefanya ambayo naweza, na wewe kafanye kwako. Tukutane kwenye comment section. Ila kama niendelee kusema kwamba nchi yetu imebarikiwa, tumefanya tour amazing sana, video ziko hapo na zingine zinaendelea kuja. Ila kama nilivyosema, Fuse haina mdhamini, haina any source of income. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru Bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni facts and logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.